Mbele za Bwana, liadhimishe tu jina la Mungu wetu jioni hii ya leo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya leo tena. Asante kwa ajili ya chakula kingine ambacho Bwana umeniandalia. Nataka nikusikie ukiomba. Fungua kinywa chako, mwambie Baba, ninatarajia kupokea kitu kipya, natarajia kupokea nguvu mpya. Umesema katika mlima wa Bwana itapatikana. Baba, tumeona ya kwamba ilipatikana wakati Ibrahimu ameenda kumtoa Isaka mwanaye katika ule mlima Moria. Baba, leo hii nimekuja katika mlima huu Moria, ikapatikane kwangu katika jina la Yesu. Uzima wangu ukapatikane, uhai ukapatikane. Inua tu sauti yako, sikusikii ukiomba, usinong'one. Fungua sauti yako, fungua sauti yako mbele za Bwana, fungua sauti yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa unalituma neno lako jioni hii ya leo, unaachilia neno lako jioni hii ya leo, na katika mountain hii, katika mlima huu hapa Bwana itapatikana. Baba, jioni ya leo miujiza yangu inapatikana, moyo wangu unainuliwa tena jioni ya leo, nguvu yangu inapatikana tena. Raise your voice unto the Lord right now. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, fungua kinywa chako mbele za Bwana. Sikusikii ukiomba. Fungua, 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 omba tu. Rakashata rabasete rekesete kokorianda rabasa mekerebosata rabasete mekerebositarabose yekesete kokoriabasatai makarabasatai rekesete kokoriatarabai. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Sante kwa ajili ya uzima mpya. Sante kwa ajili ya nguvu mpya. Sante kwa ajili ya yale ambayo Bwana unayaachilia. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wako Bwana inapatikana. Raise your voice. Raise your voice. Sante kwa ajili ya uponyaji wako. Sante kwa ajili ya nguvu yako. Sante Baba. Sante Jehova. Sante mwenye nguvu. Sante mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu. Rekesete kokorianda rabasatai. Mekesete kokorianda rabasai. Rekesete rabasatai. Mekesete. Raise your voice. Raise your voice. Raise your voice. Raise your voice. Sikusikii ukiomba. Sikusikii ukiomba. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mwambie Mungu, jioni ya leo nataka useme nami. Jioni ya leo nataka uniuishe tena. Jioni ya leo nataka unijaze Mungu. Nijaze Mungu. Nijaze Bwana. Ninakataa leo kuondoka namna ambavyo niliingia mahali hapa. Baba, nataka unijaze. Mungu, nataka unijaze. Mwambie Bwana, ninakataa kuondoka jinsi ulivyoingia. Nakataa Bwana. Nakataa Bwana. Nitembelee Bwana. Nitembelee tena. Inua sauti yako. Inua sauti yako, mwambie Bwana, tembelea ndani yangu. Tembelea maisha yangu. Nitembelee Bwana. Nitembelee Bwana. Nitembelee Bwana. Inua sauti yako. Nasema inua sauti yako. Nasema inua sauti yako. Nasema inua sauti yako. Shakaramasatarabos. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Korianda rabasekerababa. Rekesete kokorianda rarabo. Yekesete kokorianda rabasikararabo. Mekesete kokoriatararabo. Baba, asante. Ninakataa kuondoka nilivyoingia leo. Asante kwa ajili ya nguvu yako. Unasema katika nuru yako nitaona nuru yangu. In your light, Lord, I see my light, Lord. Mungu, asante kwa sababu jioni ya leo naenda kuiona nuru yako, nuru yangu katika nuru yako. Baba, asante kwa sababu you say the deep speaks to the deep. Kilindi kinazungumza na kilindi. Mungu, asante kwa kuwa jioni ya leo kilindi kinaenda kuzungumza na kilindi changu. Baba, unaenda kusema nami, unaenda kuzungumza nami. Fungua sauti yako, fungua sauti yako, fungua sauti yako, fungua sauti yako. Mwambie Bwana, sema nami Bwana, zungumza nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana.
Usinipite Bwana, usiniache Bwana. Zungumza nami, zungumza nami. Hiha karaboshatai yesetarabosa. Zungumza nami Bwana, achilia uhai wako, achilia uzima wako, achilia nguvu yako, achilia uweza wako, achilia Bwana, achilia mafuta yako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Katika jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu. Sema ukiamini, Bwana Yesu, jioni ya leo ni jioni yangu. Jioni ya leo ni majira yangu. Jioni ya leo ni wakati wangu. Sema nami Bwana. Sema nami Bwana. Kila roho zinazonizuia jioni ya leo nisipokee, ninatamka katika jina la Yesu, roho hizo niachie. Kila roho inayonizuia kupokea baraka yangu, mawazo kutangatanga, ninayakemea katika jina la Yesu. Kila roho za kushuka moyo niachie leo, niachie leo. Kila roho ya uzito niachie leo. Sema ukiamini, niachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kukosa utulivu toka ndani yangu, toka katika mazingira yangu. Saa hii ni saa yangu. Moyo wangu na uunganisha na moyo wa Bwana. Moyo wangu na uunganisha na mtumishi wa Bwana. Kila neno atakalolisema kwa ajili yangu ninalidaka leo kwa jina la Yesu. Ninalidaka leo kwa jina la Yesu. Nasema ninalidaka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila baraka yangu inaachiliwa leo katika jina la Yesu. Ninajiunganisha na madhabahu kwa ajili ya baraka yangu. Najiunganisha na madhabahu kwa ajili ya neno langu. Sema nami Bwana, sema nami Bwana. Jiunganishe saa hii, jiunganishe saa hii. Mwambie Bwana kila neno kutoka katika kinywa cha mtumishi wake jioni ya leo likaachiliwe kuja kwangu katika jina la Yesu. Mpe Yesu Kristo makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Weka makofi kwa Yesu. Weka makofi kwa Yesu. Weka makofi kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Ndelemo kwa Yesu. Kelele kwa Yesu. Piga kelele. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Nisaidie kumsalimia jirani yako wakati unaketi chini. Mwambie karibu katika ibada hii ya leo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Mwambie tu asante Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you. Amen. Hallelujah. Wangapi mlikuwepo jana mahali hapa? Wow. Wangapi leo ndio mnaungana pamoja nasi leo? Leo. Kumbe wote tulikuwepo, asilimia kubwa tulikuwepo jana. Mwambie jirani yako hongera kwa kuwepo jana, lakini hongera kwa kuwepo leo pia. Hallelujah. Mwambie karibu katika semina hii na uwe tayari kupokea. Nione daftari lako mahali unapoandika, nipaone. Yes, asante. Ya, maana tunajifunza sana. Nione kama unatumia kalamu, iPad, simu, chochote unachokitumia. Mungu akubariki sana. Amina. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana tena leo? Nasema tena uko tayari? Nasema tena uko tayari? Are you ready? Hallelujah. Basi weka makofi yako pamoja ninapomleta mtumishi wa Mungu Apostle T kutoka Nairobi, Kenya, pamoja na mtafsiri wake. Na wanapokuja, weka makofi kwa Yesu. Weka tena makofi kwa Yesu. Karibu sana. Weka makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Yes, Lord. Hallelujah. Yes.
Amina. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today we are going to preach like this
Leo tunaenda kuhubiri namna hii
so that I can speak English
ili ya kwamba nizungumze lugha ya Kiingereza
and be able to communicate.
na niweze kuwasiliana vizuri.
I want to appreciate Bishop with your wife.
Nahitaji nimshukuru Bishop pamoja na mke wako.
Thank you for this investment.
Asante kwa ajili ya uwekezaji huu.
And thank you for the friendship
Na asante kwa urafiki.
and even the cover.
Yes.
I also want to appreciate all of you for coming today.
Nahitaji pia niwashukuru nyote kwa ajili ya kuja siku ya leo.
Tell your neighbor, neighbor, it is not in vain
Mwambie jirani yako, jirani, sio kwa hasara kuwa katika nyumba ya Mungu.
to be in the house of God. Yesterday we looked at sacrifices.
Jana tuliangalia kwa habari ya dhabihu
And we said that we need an altar,
na tulisema tunahitaji madhabahu, tunahitaji kuhani na dhabihu.
a priest, and a sacrifice. And then God sends the fire.
Na hapo ndipo Mungu anapotuma moto.
So it is important for there to be an altar,
Kwa hiyo ni muhimu pale kuwepo kwa na madhabahu, kuwepo na dhabihu na kuwepo na kuhani,
a sacrifice, and a priest if we have to see the fire of God.
kama tunahitaji kuona ule moto wa Mungu.
And yesterday we saw that
Na jana tuliona hivyo
sacrifice came by revelation.
ya kwamba dhabihu ilikuja kwa ufunuo.
The first man to give a sacrifice
Mtu wa kwanza kutoa dhabihu alikuwa ni Abeli,
was Abel. And nobody had taught him about sacrifice.
na hakuna aliyekuwa amemfundisha kwa habari ya dhabihu.
So it had to be revealed to him.
Kwa hiyo ilikuwa imefunuliwa kwake.
And what you need to understand, the language of sacrifice
Nahitaji tuweze kuelewa lugha ya dhabihu
is the language of spirits.
ni lugha ya roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho,
And anyone that does business with God
na yote anafanya biashara na Mungu
must understand the language of the spirit.
lazima aelewe lugha ya roho.
We also need to understand the devil uses the same pattern.
Lakini pia tunapaswa kuelewa adui shetani anatumia njia hiyo hiyo pia.
And what you need to know, the people in the world, they don't joke with their sacrifice.
Nahitaji uweze kujua watu katika ulimwengu hawafanyi mchezo na dhabihu zao.
It is only the people in church that are casual with their sacrifice.
Ni watu walioko kanisani tu ambao wamekaa kawaida, wanafanya ukawaida na dhabihu zao.
I want us to look at something in the book of 2 Kings,
Nahitaji tuangalie kitu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 26.
chapter number 3, from verse 26. I want you to see this because this is a king.
Nahitaji tuone hii kwa sababu huyu ni mfalme.
Now you can read it. Nisomee tafadhali.
Thank you. Anasema naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa
Aha, akaona ameshindwa nini?
vitani,
Vitani. Aha.
aliitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Aha. Ehe. Okay, tuendelee.
27 Kiswahili.
Twende Kiswahili. Mimi naijua na Kizungu. Thank you.
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza,
Twende. Akafanya nini?
akamtwaa mwanawe wa kwanza.
Akamtoa mwanawe wa kwanza.
Yes.
So what was happening?
Nini kilikuwa kinatokea?
The king was losing in battle.
Mfalme alikuwa anapoteza kwenye vita, na akatambua
And he realized the battle can shift by sacrifice.
hii vita inaweza kugeuzwa kwa dhabihu.
When you look at the chapter,
Ukiangalia katika sura hii, Elisha
Elisha had given Israel a prophecy
alikuwa amewapatia Israeli unabii
that they are going to win the battle.
ya kwamba wanaenda kushinda vita.
When the king realized that he's not winning by sword, he initiated sacrifice.
Mfalme alipotambua ya kwamba hashindi kwa kupigana vita, akaanzisha dhabihu,
And the sacrifice shifted the battle.
na ile dhabihu ikabadilisha ile vita.
There are certain battles in your life
Kuna vita fulani kwenye maisha yako
that began because a man sacrificed.
kwamba zilianza kwa sababu kuna mtu alitoa dhabihu.
You cannot win them casually.
Hauwezi kushinda katika hali ya kawaida.
There are certain things in a territory,
Kuna vitu katika madhabahu, katika biashara, katika maisha ya mtu
in a business, in a man's life that were initiated by sacrifice.
ambao vilianzishwa kwa dhabihu.
It will take revelation to know that there are things you're going through,
Inahitaji ufunuo ili kujua kuna vitu unapitia,
but it is by a product of a sacrifice.
lakini kwa sababu Matokeo ya dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's finish this scripture.
Sasa tumalizie andiko hili.
Uh-huh.
Anasema akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta, kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
You see, there the Bible says, yeye ambaye angetawala mahali pake.
Yes.
You need to understand this.
Unahitaji uelewe hii.
When a king sacrifices his son,
Wakati mfalme anapotoa sadaka mtoto wake wa kiume, inamaanisha
it means that that is the end of kingship in his family.
huyo ni mrithi wa ufalme kwenye familia yake.
This was not an ordinary sacrifice.
Hii haikuwa dhabihu ya kawaida.
This was everything the king had.
Hii ilikuwa ni kila kitu alichokuwa nacho,
And he went to sacrifice to the gods of Moab.
na akaenda kutoa kwa miungu ya Moabu,
Today, I want the Lord to release grace over your life
kuweza kuachilia neema kwenye maisha yako,
so that you can understand any sacrifice that has hindered your progress
ili ya kwamba uelewe kila dhabihu yoyote ambayo imeingilia maendeleo yako, ambayo imezuia maisha yako kuendelea mbele, Mungu afungue macho yako.
and has hindered your life from going forward. May the Lord open your eyes. May the Lord bring a revelation.
Mungu alete ufunuo.
May the Lord bring understanding.
Mungu alete uelewa.
Any priest that offered a sacrifice
Kuhani yoyote ambaye alitoa dhabihu
to alter your life,
kwa ajili ya kutawala maisha yako,
tonight is the night.
leo ni mwisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you can see the seriousness of men
Na unaweza ukaangalia watu wakuu wa Mungu, watu ambao waitwa na Mungu.
who don't know God. A man is willing to give his son
Mtu yuko tayari kutoa mwanawe
so that he can gain authority.
ili ya kwamba apate mamlaka.
Elisha had said, you are going to win the battle.
Elisha alitambua unaenda kushinda hiyo vita.
So heaven had authorized, meaning that the Lord had given them victory.
Kwa hiyo mbingu ilikuwa imeruhusu, ni kwamba Mungu alikuwa amewapatia urithi, ushindi tayari, lakini huo ushindi ulikamatwa
But that victory was hijacked. When that sacrifice was offered, fear came, woga, and the people abandoned their victory.
na ile sadaka iliyotolewa. Hofu ikaja na watu wakaukimbia ushindi wao.
Sometimes you look at life, there are things that God has promised, but you don't get the strength to finish and get them, because it is no longer about the sword.
Kwa kuna wakati unaangalia maisha, kuna vitu Mungu ameahidi, lakini haupati nguvu ya kumaliza na kuvipata, kwa sababu sio kwa habari ya panga pekee.
The battle has shifted.
Vita imebadilika.
We are now in the realm of the spirit.
Sasa tumeingia kwenye ulimwengu wa roho,
And that is why there is a level where you know money cannot deliver you.
na hiyo ni level ambayo unajua Mtu hawezi kukutoa hapo,
Money will never deliver you.
pesa haiwezi kukuchomoa.
Those are the times when you go for prayer, so that you can have understanding and get instruction on what to do.
Hivyo ni vitu unaendea kwenye maombi ili upate ufahamu na upate maelekezo nini cha kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
People can sleep in a grave
Watu wanaweza wakalala kwenye makaburi usiku mzima ili kupata nguvu ya kipepo.
the whole night to get demonic power. A believer cannot come for a kesha,
Mwamini hawezi kuja kwa ajili ya mkesha, mkesha wa maombi.
a prayer kesha. Someone you are competing with in business is coming from a graveyard.
Mtu ambaye unashindana naye kwenye biashara anatoka kwenye makaburi, na katika umbali huo
At that level, it is not about what you are selling.
sio kwa sababu ya kile unachokiuza,
It is the strength of the altar that supports the man.
ni nguvu ya madhabahu ambayo inambeba huyo mtu.
One of my members in church
Mtu mmoja wa washirika wangu kanisani ana biashara,
has business. She's surrounded by Indians.
amezungukwa na Wahindi na wanaenda kule China na wale Wahindi kupata nguo,
And they go to China together with the Indians to get the clothes. And they buy from the same people.
na ananunua kwa watu wale wale, wako kwenye mtaa mmoja,
They are on the same street. But whatever makes them sell
lakini chochote kinachowafanya wauze ni madhabahu.
is the altar. An Indian will burn incense, atachoma ubani to their gods in the morning.
Na wale Wahindi na wanachoma zile ubani kwa miungu yao. Asubuhi
They will put some leaves on the door.
wataweka alama kwenye milango yao,
They will burn again in the afternoon
watachoma kwa ajili ya Mungu wao, na jioni,
and in the evening, because there is a God in their faith
kwa sababu kuna Mungu kwenye biashara zao
who attracts customers.
ambaye anavuta wateja.
So you might be in a place, people come to your shop But they go and shop to the neighbor.
Kwa unaweza ukawa mahali watu wanakuja dukani Lakini wanaenda kwenye duka ya jirani.
Whatever they have left in your shop, they are picking in the neighbor.
Chochote walichokiacha kwenye duka yako wanakipata kwa duka la jirani
And they are not complaining.
na hawalalamiki.
Listen, there is a place where you need to know whatever will give you advantage is the strength of your altar.
Sikia, kuna mahali inapatwa uelewe, chochote kitakachokupa faida ni nguvu ya madhabahu yako.
And today I want to look on now the altar.
Na sasa leo nataka niangalie kwa habari ya madhabahu.
The book of Genesis chapter number 9,
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 kuanzia mstari ule wa kwanza.
beginning from verse 1. The first altar in the Bible
Madhabahu ya kwanza katika Biblia
was made by Noah.
ilitengenezwa na Nuhu.
The first altar in the Bible was raised by Noah.
Madhabahu ya kwanza katika Biblia iliinuliwa na Nuhu.
The first sacrifice
Sadaka, dhabihu ya kwanza ilikuwa imetolewa na Abeli.
was given by Abel. Now let us read.
Sasa hebu ngoja tusome. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Continue.
Mstari wa pili, kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Now go to Genesis 8 and 20.
Ile sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo 8:20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi.
Nuhu. So he built God an altar.
Kwa hiyo alimjengea Mungu madhabahu.
The Lord did not demand of an altar.
Mungu hakuwa amehitaji madhabahu.
There were no books written that man should raise an altar.
Hapakuwa na vitabu vilivyoandikwa kama mwanadamu ajenge madhabahu.
But by revelation, Noah understood the system of altars.
Lakini kwa ufunuo Nuhu akaelewa mfumo wa madhabahu.
And you need to get this clearly.
Nahitaji upate hii vizuri kabisa.
The Lord created the world, and man, Adam, was given authority.
Mungu aliumba ulimwengu na Adamu akapewa utawala.
And then there was a problem with that world.
Na kulikuwa na shida na ulimwengu huo.
And the Lord destroyed that world with the floods.
Na Mungu akaharibu huo ulimwengu na mafuriko.
So by the time Noah is coming out,
Kwa hiyo wakati Nuhu anatoka nje,
he's entering into a cleansed world.
anaingia katika ulimwengu ulio safi, uliokuwa umesafishwa.
It is a new world.
Ni ulimwengu mpya.
The former world has been destroyed.
Ule wa kale umeshaharibiwa.
So he's in a new world.
Kwa hiyo yuko kwenye ulimwengu mpya.
And the first thing Noah does,
Na kitu cha kwanza anachokifanya Nuhu, hajengi nyumba, anajenga madhabahu.
he doesn't build a house. He builds an altar. Me and you live in the world that Noah entered.
Mimi na wewe tunaishi kwenye ulimwengu ambao Nuhu aliingia.
The civilization of this world is by an altar.
Huu ustaarabu ya ulimwengu huu ni kwa sababu ya madhabahu.
Because the first human in the new world after the floods survived by an altar.
Kwa sababu binadamu wa kwanza katika ulimwengu mpya baada ya mafuriko aliishi kwa madhabahu.
You cannot survive by any other channel
Hawezi kuishi kwa namna nyingine yoyote katika ulimwengu huu.
in this world. The world that Noah began
Ulimwengu ambao Nuhu aliuanzisha ni kwa alianzisha kwa madhabahu.
is by the altar. And that's why the first thing he did, he raised an altar.
Ndio maana kitu cha kwanza alifanya, aliinua madhabahu.
And when he raised an altar,
Na alipoinua madhabahu,
maandiko yanasema akatoa katika kila mnyama aliye safi. Revelation. Before the book of Leviticus was written about clean and unclean, Noah knew.
kabla ya kitabu cha mambo ya Walawi kuandikwa kwa habari ya kisafi na kilicho kichafu, hakuna aliyekuwa anajua.
He knew that these are clean animals that can be sacrificed to God
Alijua kwamba hawa ni wanyama wasafi ambao wanaweza kutolewa kwa Mungu
before the Lord revealed it to Moses.
kabla Mungu hajamfunulia Musa.
Somebody say revelation.
Mtu mmoja aseme ufunuo.
Hallelujah. And the Bible says, na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Hallelujah.
Go to the next one. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo Kila kilicho hai kama nilivyofanya. Immediately an altar was raised.
Mara tu baada ya madhabahu kuinuliwa,
Preservation entered the world.
uhifadhi ukaingia katika ulimwengu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Immediately an altar was raised.
Mara mmoja madhabahu ilijengwa.
Preservation entered the world.
Uhifadhi wa kimungu ukaingia katika ulimwengu.
Man can be preserved by an altar.
Mtu anaweza akatunzwa na madhabahu.
An altar can fight for you.
Madhabahu inaweza kukupigania.
Now I want to show you something so that you understand it clearly.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu ili uelewe kwa usahihi.
The language of altars is the language of spirits.
Lugha ya madhabahu ni lugha ya roho.
And so before I come to Christianity,
Hivyo kabla sijaja kwenye Ukristo, nataka nikuonyeshe
I want to show you how demonically
ni jinsi gani katika mapepo
people use altars
watu katika ulimwengu wa kipepo watu wanatumia madhabahu kutesa maisha ya watu.
to affect the lives of men. Are we together?
Tuko pamoja?
And you realize that these things, when you understand them,
Na utatambua hivi vitu ukishavielewa utakuwa na ufunuliwa mkubwa sana.
there will be a lot of deliverance. So what is an altar?
Kwa hiyo madhabahu ni nini?
An altar is a key that opens the realm of the spirit.
Madhabahu ni ufunguo unaofungua ulimwengu wa roho.
An altar.
Madhabahu.
I'm trying to use simple language.
Nataka nitumie lugha nyepesi.
An altar is a key
Madhabahu ni ufunguo ambao unafungua ulimwengu wa roho.
that opens the realms of the spirit. Number two, an altar is a door that connects the heavens and the earth.
Jambo la pili, madhabahu ni mlango ambao unaunganisha mbingu na nchi.
An altar is a door that connects the heavens and the earth.
Madhabahu ni mlango ambao unaunganisha mbingu na nchi.
So the first thing, an altar is a key.
Kwa hiyo cha kwanza, madhabahu ni funguo.
It opens.
Inafungua.
It opens.
Inafungua.
Number two, an altar is a door that connects the heavens and the earth.
Jambo la pili, madhabahu ni mlango ambao unaunganisha mbingu na nchi.
Now I want you to see this.
Sasa nataka uone hii.
You can never have an altar that is in the same level as the ground.
Hautaweza kuwa na madhabahu ambayo ipo sawa na taji.
An altar must be exalted.
Madhabahu lazima iwe imeinuliwa, haiwezi kuwa kwenye kiwango cha chini.
It must be above the ground
Lazima iwe juu ya ardhi,
because it is supposed to affect the ground.
kwa sababu inatakiwa iweze kuleta athari kwenye ardhi.
You don't put an altar in a hole,
Hauweki madhabahu kwenye shimo, lakini unainyanyua madhabahu
but you raise an altar so that it can affect the world.
ili kwamba iweze kuleta athari kwenye ulimwengu.
Even where Jesus was crucified,
Hata pale ambapo Yesu alisulubiwa ilikuwa kwenye kilima pale Golgotha.
it was on a hill, Golgotha, because that was an altar
Watu walitazama kama madhabahu na Yesu alikuwa dhabihu.
and Jesus was the sacrifice. Hallelujah.
Hallelujah.
When you look in the Bible, people used to sacrifice in a place they called the high places,
Ukiangalia kwenye Biblia, watu walizoea kutoa dhabihu mahali walipopaita pa juu,
because the power of an altar to affect the earth, it must be lifted.
kwa sababu nguvu ya madhabahu kuweza kuleta athari kwenye ulimwengu lazima iwe imeinuliwa.
Now we must ask hard questions.
Na lazima tujiulize maswali magumu.
Who taught our grandmothers and our grandfathers to raise altars?
Nani alifundisha nyanya zetu kuinua madhabahu?
Because we came,
Watu wanajua tulikotoka.
we find people raising altars, raising sacrifices, and they tell us this is our culture.
Tunainua watu, tunaona watu wakiinua madhabahu, wanainua dhabihu na wanatuambia huu ni utamaduni wetu.
Who taught them that you can affect a life,
Nani aliwafundisha ya kwamba unaweza kuleta athari kwenye ulimwengu?
you can call spirits, you can summon powers by an altar?
Unaweza kuita roho, unaweza ukakusanya nguvu kwa kupitia madhabahu.
Who taught our grandfathers who never went to school, who cannot read and write, but they can perform a ritual that can affect a territory?
Nani aliwafundisha babu zetu ambao hawakwenda shule, ambao hawawezi kusoma na kuandika, lakini wanaweza kufanya miujiza ambayo inaweza kuathiri ulimwengu?
The same way the Holy Spirit can reveal, demons can also reveal.
Namna hiyo hiyo Roho Mtakatifu anaweza kutufunulia mapepo ya kuweza kufunuliwa, yanaweza kufunuliwa.
Are you getting me?
Unanipata?
Because I used to ask myself, an old woman
Na mwanamke mzee
has affected families of graduates.
ameathiri maisha ya watu waliohitimu vyuo.
Someone cannot get employed
Mtu hawezi kupata hiyo pointi
because their destiny is tied somewhere near Mount Kilimanjaro.
kwa sababu hatima zao zimefungwa mahali fulani kwenye mlima Kilimanjaro.
A woman who cannot read and write
Mtu ambaye hawezi kusoma na kuandika
is responsible for a man being single.
anakuwa anawajibika kwa ajili ya mtu ambaye yuko single,
And you cannot ignore her powers.
na huwezi ukakataa nguvu zake,
And she knows what to do, how to do it.
na anajua nini cha kufanya na namna ya kufanya.
Spirits can reveal.
Roho inaweza kufunua.
I want to demonstrate something.
Nataka nionyeshe kitu.
Let me get around 5 people.
Nipate watu watano.
And I pray that, and I want young people.
Na ninaomba,
Wazee wakae chini, young people.
nahitaji vijana wadogo wadogo, wazee tulieni.
Five young people.
Vijana wadogo wadogo.
Amen.
Amen.
Thank you. Come, come, come. Thank you. Aya. Just come. Now listen.
Sasa sikia.
Okay. Come. Now stay behind him.
Simama nyuma yake.
So, put your hands like this.
Inua mikono yako.
I come now because you're the youngest. Let me use you. I'll use you for a good and a bad example.
Nitakutumia kwa mfano mzuri na mbaya.
Because you came.
Kwa sababu umekuja.
Are you seeing this?
Unaona hii?
This is a wall.
Huyu ni ulimwengu. Ukuta.
So these are spirits.
Kwa hiyo hizi ni roho
And they cannot come out
ambao haziwezi katoka
because they are illegal on earth.
kwa sababu wamepewa ukibali, wana uhalali kwenye ulimwengu.
Spirits and
Hawana uhalali kwenye ulimwengu.
they are illegal on earth.
Hawana uhalali.
But spirits
Lakini roho
can only be legal on earth
vinaweza kupata uhalali kwenye ulimwengu
if a man who is legally on earth
kama mtu ambaye ana uhalali kwenye nchi akiwakaribisha.
invites them. So it is only man
Kwa hiyo ni mtu pekee
who can invite spirits.
ambaye anaweza kuzikaribisha roho.
Are we together?
Tuko pamoja?
May God open your ears. I'm about to teach very deep things.
Mungu afungue masikio yako. Ni vitu vya ndani sana.
There are certain spirits
Kuna roho fulani
that are on earth.
ziko katika ulimwengu.
If you die
Kama ni kifa
and you die before your time,
na umekufa kabla ya wakati wako,
your spirit is still legal on earth.
roho yako, nafsi yako bado ina uhalali kwenye ulimwengu.
Have you ever heard when people go to the village
Umewahi kusikia watu wakienda kule vijijini
and they are burying somebody
na wanamzika mtu
and they begin to say, let the spirit of this man not disturb anybody?
na wanaanza kusema ya kwamba roho ya huyu mtu isimsumbue yoyote.
And have you ever seen
Na umewahi kuona
spirits of men?
roho za watu?
There are two levels. You can have a familiar spirit
Unaweza ukawa na roho ya fulani
that looks like something you know.
ambayo inaonekana kama kitu fulani au mtu fulani unayemjua.
Demons can take the image of something.
Mapepo yanaweza kuchukua picha au taswira ya mtu.
So it's possible for me to die
Kwa hiyo mimi kwamba nakufa
and a demon appears looking like me.
na pepo linatokea limefanana na mimi.
But it is also possible for me to die, but because I died before my time,
Lakini pia kinawezekana mimi kufa, lakini kwa sababu nimekufa kabla ya wakati wangu,
so my spirit is roaming.
kwa hiyo nafsi yangu, roho yangu inatangatanga, inazunguka.
My spirit is roaming.
Roho yangu inazunguka zunguka.
And the only time my spirit will be illegal
Na pale wakati ambako nafsi yangu itakosa uhalali
is when my days are over.
ni pale siku zangu zitakapokwisha.
Psalms 139 and verse 16.
Zaburi ile ya 139 mstari wa 16.
I want you to read. These are deep things.
Hivi ni vitu vya ndani sana, nataka tusome.
But I pray for understanding.
Lakini naomba kwa ajili ya uwezo kupata ufahamu.
Psalms 139 and verse 16.
Zaburi ya 139 mstari wa 16.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Read it again.
Anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Your eyes saw me
Macho yako yaliniona.
God saw you before you were born.
Mungu alikuona kabla uzaliwe.
In medical term, you existed as a protein.
Kibiolojia ulikuwa unaishi kama protini.
But God knew this is Pastor T.
Lakini Mungu alijua wewe ni Pastor T.
And then the Bible says there, there were days written for you.
Na hapa Biblia inasema pale, kulikuwa kuna siku zimeandikwa kwa ajili yako.
So when you die before finishing these days,
Kwa hiyo ukifa kabla hujamaliza hizi siku,
that is premature death.
hiyo ni kifo kabla ya wakati.
And there are many things that can make you die.
Na kuna vitu vingi vinaweza fanya ukakufa.
One of them is demonic attacks.
Vitu mojawapo ni mashambulizi ya
Hallelujah. So there are people who die before their time is over.
Kwa hiyo kuna watu walikufa kabla ya wakati wao hujakwisha.
And what happens?
Na kitu nini kinatokea?
Their spirits are legal on earth.
Roho zao bado zina uhalali kwenye nchi.
Because your body gave your spirit the power to be legal here.
Kwa sababu mwili wako ulipatia roho yako nguvu ya kuwa halali hapa.
And your spirit is here for a certain time
Na roho yako iko hapa kwa ajili ya kipindi fulani, kufanya kazi fulani.
to do a certain work. Many people who don't know Jesus, some of them die prematurely.
Watu wengi ambao hawajamjua Yesu, wengine wanakufa kabla ya wakati wao.
And it is because when you don't know Jesus, you have no cover.
Kwa hiyo kwa sababu kama hujamjua Yesu Kristo hauna ulinzi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so when you live all your days,
Kwa hiyo ukiishi katika siku zako, na hizi ni siku njema,
and these are good days, it means now you have fulfilled the agenda of God.
ni kwamba umekamilisha ile kusudi la Mungu.
I pray over your life.
Ninakuombea maisha yako.
None of you shall die prematurely.
Hakuna atakayekufa kabla ya wakati wake.
By Psalms 139:16,
Kama Zaburi hii inavyosema,
you will live all the days ordained for you.
utaishi siku zote ambazo zimekusudiwa kwako.
No witch, no accident, no demonic power, no sickness, no affliction will take you out before your time.
Hakuna uchawi, hakuna ajali, hakuna nguvu za kipepo, hakuna ugonjwa, na hakuna mateso ambayo itakutoa kabla ya wakati wako.
Before your time, you will live all the days.
Kabla ya wakati wako utaishi siku zote.
There is another calendar in heaven
Kuna kalenda nyingine kule mbinguni
that has you, and when your days are over, no matter how much you love you, you have to go.
Siku zako zikiisha, haijalishi usibaki nani ukoje, lazima uende.
Have you understood up to there?
Umeelewa mpaka hapo?
So, ukuta, umechoka.
Ukuta.
Ukifunguka hizi pepo zitatusumbua. So lazima uzifungie. So now, this is the realm of the spirit.
Kwa sasa, Huu ni ulimwengu wa roho.
Spirits cannot come on earth
Hizi roho haziwezi kuja kwenye ulimwengu mpaka kuwepo na mtu
until there is a man that invites them.
ambaye atawakaribisha.
Are you getting me?
Unanipata?
So this is the man.
Kwa hiyo huyu ndio mtu.
And yesterday I was talking to Bishop and he said, and it is like Kenya, many people have hidden behind traditions.
Watu wengi wamejificha kwenye tamaduni.
Anytime there is shedding of blood in a ceremony,
Kila wakati kuna kumwaga damu kwenye sherehe,
we are not in a tradition, we are in a service.
Hatuko kwenye utamaduni, tuko kwenye ibada.
You can fight me, but that's the truth.
Unaweza ukanipiga, lakini huo ndio ukweli.
There is what we call traditional activities.
Kuna vile tunaita vitu vya kitamaduni.
But in traditional activities,
Lakini katika zile kazi au mambo ya kitamaduni,
we must be wise to know spiritual activities.
lazima tuweze kujua kwamba kuna kazi za kiroho.
The Chaga people and the Kikuyu are the same.
Wachaga na Wakikuyu wako sawa.
We have many rituals in circumcision.
Kuna matambiko mengi yanafanyika kwenye tohara
And many rituals in weddings.
na matambiko mengi katika harusi au kufunga ndoa.
And then when children are born,
Hivyo kwa watoto wanapozaliwa,
we have to name them according to family.
inabidi tuwaite kulingana na majina ya familia.
So if I get a child, my mom will come and say, I have been born.
Kwa hiyo nikipata mtoto, mama yangu atakuja atasema nimezaliwa.
If that is a girl.
Kama ni msichana.
If it is a boy, my father will come and say, I have been born.
Kama ni wa kiume, baba atakuja atasema nimezaliwa.
And you need to understand, in the realm of the spirit, if my mother is a witch
Na unahitaji uelewe, katika ulimwengu wa roho, kama mama yangu ni mchawi
and I get a daughter,
na ninapata mtoto wa kike, huyo mtoto wa kike
that daughter is the one who's supposed to inherit her powers.
ndio anayepaswa kurithi nguvu zake.
So they always pass one generation.
Kwa hiyo mara zote huwa wanavuka kizazi kimoja.
And that is why in a family where witchcraft has dominated,
Na ndiyo maana mahali ambako kwenye familia kuna uchawi umetawala,
the parents are more concerned on who is born.
wazazi wako makini sana na nani anazaliwa.
I know a grandmother.
Na mfahamu bibi mmoja.
The son got married.
Kijana wake alioa.
And that woman was a witch.
Na huyo mama alikuwa mchawi.
And she wanted the son to get a daughter.
Na alitaka mtoto wake apate binti, mtoto wa kike.
But the man married a woman of prayer.
Lakini yule kijana alioa mwanamke wa maombi.
And that woman covenanted with her womb.
Na huyo mwanamke alikuwa ameliwekea agano tumbo lake.
And she said, Lord, I cannot give birth to witches.
Na alisema, Mungu, siwezi zaa kwa mchawi.
And that power ends with that woman.
Na ile nguvu iliishia kule kwa yule mwanamke.
She gave birth to 4 boys.
Alizaa kwa watoto mapacha wanne wa kiume.
Then the man married a second wife.
Kwa hiyo yule kijana akaoa mke wa pili.
He got 2 boys.
Akapata wavulana wawili.
And by the time he was trying to get a girl, the grandmother died.
Na wakati alikuwa jaribu apate wa kike, yule bibi akakufa.
And she died with her altar and powers.
Na akafa na madhabahu zake na nguvu zake.
There is a God that can end the cycle.
Kuna Mungu anaweza akamaliza huo mzunguko.
And let me explain this.
Nataka nieleze hili.
If you are the one to inherit,
Kama ndio wewe unayepaswa kurithi
and then you get born again, your warfares are not ordinary.
na ukaokoka, vita vyako sio vya kawaida.
Because there is a flow you are stopping in the spirit.
Kwa sababu kuna nguvu inazuia katika ulimwengu wa roho.
And there is another thing you are beginning.
Na kuna vitu unaua.
That's why there are people who fight battles that are not ordinary.
Ndio maana kuna watu wanapigana vita ambao sio vya kawaida.
Because they are ending a certain demonic cycle.
Kwa sababu wanavunja ukuta fulani wa kipepo.
And they are beginning another cycle in the spirit.
Na wanaanza mtembeo mwingine katika roho.
That's why we cannot pray the same.
Ndio maana tuwezi omba sawa sawa.
Some of us, our fathers were not bishops and elders.
Wengine baba zetu hawakuwa wazee wa kanisa wala maaskofu.
They were elders in the demonic.
Walikuwa ni wazee katika ulimwengu wa kipepo.
So we don't know who can pray for us.
Kwa hiyo hatujui nani atatuombea.
We are the first to get born again.
Sisi ni wa kwanza kuokoka.
So we cannot joke with this thing.
Kwa hiyo hatuwezi fanya utani na jambo hili.
Because we have to begin another order.
Kwa sababu inabidi tuanze utaratibu mwingine.
We have to begin another order.
Inabidi tuanze kizazi kingine.
I bless you. Your mom, your mother was an intercessor. Your father was a bishop. Your grandfather was a missionary. Tell your neighbor, God bless you.
Mungu akubariki kama wazazi wako walikuwa ni maaskofu, wazee wa kanisa.
You come from a good bloodline.
Wewe umevuka hiyo kiucho.
But tell that neighbor, neighbor, we are not the same.
Mwambie jirani, hatuko sawa.
Some of us, we have only prayer.
Wengine tuna maombi tu.
And this God, that's why you can never understand why I come for every service.
Na huyu Mungu. Ndio maana huwezi elewa kwa nini nakuja kwenye kila ibada.
Why I pray the way I pray.
Kwa nini naomba ninavyoomba?
It's because if I don't pray, the powers in my father's house, the opposition in my mother's house will take me out.
Ni kwa sababu nisipoomba, zile nguvu za baba yangu, ule upinzani kwenye mama yangu utaniondoa.
But I know there is a way out.
Lakini najua kuna njia ya kutoka.
It shall be written, in my day, another family began.
Imeandikwa, katika siku zangu familia nyingine ilianza.
And that's why sometimes when we get children,
Ndio vitu unafaa uombea watoto wako. Sababu wakati mwingine tunapopata watoto,
we don't give them names that come from certain areas.
hatuwapatii majina yanayotoka kwa maeneo fulani.
Because a name is a currency in the spirit.
Kwa sababu jina ni lugha ni fedha ya ulimwengu wa roho.
Some people will blame you.
Watu wengine watakulaumu bure.
Do you know Zachariah lost his speech because of a name?
Unajua kwamba Zakaria alipoteza usemi wake kwa sababu ya jina?
In the culture of the Jews,
Katika tamaduni wa Wayahudi,
when you get a son, you used to give him your name.
ukipata mtoto atakuwa umpatie jina lako.
So
Mtoto wa kiume utakuwa umpatie jina lako.
John was supposed to be called Zacharias,
Kwa hiyo Yohana alipaswa kuitwa Zakaria kama baba yake.
like his father. But Zachariah represented an old move.
Lakini Zakaria aliachilia ule,
Alikuwa ni wa mfumo wa kitambo.
yes.
But John was beginning a new move.
Lakini Yohana alikuwa anaanza na mfumo mpya.
You cannot begin a new move with an old identity.
Huwezi kuanza mtembeo mpya na Picha ya zamani, utambulisho wa zamani.
And that's why we have to be serious with our children.
Na ndio maana tunapaswa tuwe makini na watoto wetu.
And sometimes when you know that grandmother who's claiming she has been born and you know her,
Wakati mwingine unajua kabisa yule bibi na mtoto amezaliwa,
and she begins to say, "I have been born."
na mama anasema nimezaliwa, na unajua njia zake, unakataa hiyo.
And you know her ways. You refuse that. You say, "I never gave birth to that woman."
Unasema sikurudi kwa yule mama.
This is a seed of God.
Hii ni mbegu ya Mungu.
This will serve the Lord.
Hii utamtumikia Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's how we deliver our children.
Ndio maana tunawakomboa watoto wetu.
So spirits,
Kwa hiyo roho,
don't get tired.
usichoke.
So these are spirits.
Kwa hiyo hizi ni roho.
Now let me show you how witchcraft works.
Sasa ngoja nikuonyeshe namna uchawi unafanya kazi.
And I'm not here to teach witchcraft. Are you getting me?
Na nataka nikufundishe, unanipata?
But every territory
Kila mamlaka, kila eneo
has activities.
kuna kazi,
And when people don't understand them,
na watu hawazielewi,
then it means they cannot prevail or win.
Ni kwa maana hiyo kwamba hawezi kuelewa, hawezi kuzizuia.
Most of the times, and one of the things I know about Tanzania,
Mara nyingi, na kimoja kati unajua kwa habari ya Tanzania,
the Swahili culture
hii utamaduni wa Uswahili
is very much spiritual.
ni wa kiroho sana.
Very spiritual.
Ni wa kiroho sana.
And that is why many people who come to church
Na ndio maana watu wengi wanaokuja kanisani
in some of the Tanzanian areas,
kama kwa baadhi ya maeneo ya Tanzania,
they don't come for discipleship.
hawaji kwa ajili ya wanafunzi.
They come to meet another priest.
Wanakuja kukutana na kuhani mwingine.
Because they have left a priest in the village.
Kwa sababu wameacha kuhani kule kijijini.
Now you need to know this.
Sasa unahitaji ujue hii.
A demonic priest
Kuhani wa kipepo
will never teach you what he does.
hawezi kukufundisha kitu anachokifanya.
What he will do, he will instruct you.
Atakachokifanya, atakuelekeza.
So you will go to him
Ili kwamba kwa hiyo utaenda kwake
and tell him, "My things are not okay."
na utamwambia vitu vyangu haviko sawa.
And then he'll ask you, "Which things?"
Na atakuuliza vitu gani?
You say, "My business is doing bad
Na utasema biashara yangu inafanya vibaya
and I need favor with customers.
nahitaji kupata kibali kwa wateja, nahitaji kutengeneza pesa.
I need to make money." When he listens, he already knows which spirit to summon.
Anaposikiliza, anajua ni roho ipi ya kuita.
So every spirit has a function and every spirit has a demand.
Kwa hiyo kila roho ana kazi yake na kila roho ana uhitaji.
That is why one will go looking for political power.
Ndio maana huwe naye kutafuta nguvu ya kisiasa,
He will be told to come and bring maybe 100,000
na ataambiwa pengine alete 100,000 na mbuzi watatu.
and three goats. Another one will be told, "Bring a chicken and 10,000."
Mwingine ataambiwa leta kuku na shilingi 10,000.
Because the demand of the spirit vary.
Kwa sababu uhitaji wa roho unatofautiana.
You who is looking for political power, the spirit I will call
Wewe unayetafuta nguvu ya siasa, hiyo nguvu, hiyo roho itakayoitwa
is different from the one that will give you favor in business.
ni tofauti na itakayokupa kibali kwenye biashara.
So let's assume you are coming because of business.
Ndio maana unaona wanakuja kwa ajili ya biashara.
So this is the priest.
Kwa hiyo huyu ni kuhani.
Or let's say this is the man who wants to be the big businessman in Moshi.
Huyu pengine ni mtu mkubwa wa biashara hapa Moshi.
He wants to become.
Anakuja.
And I'm the priest.
Na mimi ni kuhani.
So he tells me,
Kwa hiyo ananiambia,
I need money.
nahitaji pesa.
I want my businesses to flourish.
Nahitaji biashara yangu inawiri.
No competition.
Hakuna ushindani.
What he has asked for is for a spirit of influence.
Alichokiomba ni ile roho ya ushawishi.
So what I know by demonic training
Kwa hiyo ninachokijua kwa ajili ya mafunzo ya kipepo
and training by other priests,
nina kumwambia kwa habari ya makuhani wengine,
I already know the spirit to call.
ninajua roho ya kuiitisha,
And it is possible for him to ask something
na inawezekana yeye kuomba kitu
which I cannot deliver in my demonic rank.
ambacho siwezi kumpatia katika uwezo wangu wa kipepo.
So a witch can give you referral to a powerful witch.
Kwa hiyo mchawi anaweza akakupa maelekezo ya kwenda mahali pengine.
Are you getting it?
Yes, priest yule ni mganga, kwa hiyo unapewa maelekezo.
Are you getting it?
Unaipata hii?
So when he comes and tells me I need money, what I will do,
Kwa anapokuja kuniambia nataka pesa, nitakachokifanya,
I will look at the demands of the spirit he's asking.
nitaangalia ule uhitaji wa ile roho anayoitaka.
So you want to be the biggest in Moshi? Yes.
Kwa unataka biashara kubwa Moshi, sawa.
Moshi is not a small town.
Moshi sio mji mdogo.
Moshi, they have churches.
Moshi na makanisa.
So what you need to do, number one, you need to go and fast 3 days.
Kwa unachotakiwa kufanya, cha kwanza, inatakiwa uende ukafunge siku 3.
No food.
Hakuna chakula.
Don't meet anyone.
Usile chochote.
Don't greet anyone.
Usimsalimie yoyote.
Close yourself in a place.
Jifungie mahali.
Because the spirit you have demanded will also need a million.
kwa sababu hiyo roho uliyotaka Anahitaji pia mamilioni.
And then it will also need maybe a whole bull.
Na itahitaji pia mwana ndama.
So this is the demand.
Kwa hiyo huyu ndio uhitaji.
Now what when he brings the bull,
Anapoleta yule ndama,
and I slaughter it,
ng'ombe na ng'ombe dume na akamchinja, na nikamchinja,
and I slaughter it, and this man is on the altar, what I do, I now bribe a spirit.
na huyu mtu yuko kwenye madhabahu, Ninachokifanya napeleka kwa roho.
So by the sacrifice, as a man, I can open this door.
Kwa hiyo kupitia ile sadaka, kama Mungu, Naweza nikafungua hii milango Kwa sadaka.
by sacrifice. After I open the door,
baada ya kufungua ile milango,
I will summon the spirit of influence.
Nitaita ile roho wa kibali, wa ushawishi.
And so this spirit will always work with this person.
Kwa hiyo huyu roho Ataenda kufanya kazi na huyu mtu.
So every time he wants to continue,
Kwa hiyo kila wakati akihitaji kuendelea,
he must keep on sacrificing
lazima aendelee kutoa dhabihu
so that the spirit can keep on supporting him.
ili kwamba huyu roho aendelee kumsaidia.
So let's assume
Kwa hiyo hebu tufikiri hivi,
this man dies.
Huyu mtu akafa.
Come.
Kuja.
And the son takes over business.
Na mwana akachukua ile biashara.
Come here. So the son takes over business.
Kwa hiyo mwana amerithi ile biashara.
The son does not know that the father succeeded by a spirit.
Huyu mwana hajui Ya kwamba baba alifanikiwa kwa sababu ya roho aliye anayefanya kazi naye.
What will happen?
Nini kitatokea?
Because he has abandoned the altar.
Kwa sababu ameiacha madhabahu
And the spirit is legally in their family.
Na ile roho inatangatanga kwenye familia yao.
Because someone opened the door.
Kwa sababu kuna mtu alifungua mlango.
It is possible for this son
Inawezekana kabisa kwa huyu mwana
to face levels of poverty he has never known.
kuweza kukutana na umaskini ambao hajawahi kufikiri.
And he could be a very good businessman
Na inawezekana angekuwa mfanyabiashara mzuri sana Na mawazo,
with ideas. But anytime he begins a business, it closes.
Lakini kila mara akianza biashara anafunga.
Because there is an unmet demand.
Kwa sababu kuna mahitaji ambayo hayajatimizwa.
Because someone raised an altar
Kwa sababu kuna mtu aliinua madhabahu
and abandoned it.
Na akaitelekeza.
Am I speaking to anyone?
Nazungumza na mtu.
There are certain things in life you must have history.
Kuna vitu kwenye maisha Unaweza kukawa na historia, lazima vikufuatilie.
There are certain patterns, certain hindrances.
Kuna mifumo fulani, Kuna vizuizi fulani,
When you study them,
ukiweza kuvielewa,
you will discover you are not the problem.
Utaujua kwamba wewe sio tatizo,
But there are things you must deal with.
Lakini kuna vitu lazima ushughulike navyo.
This is what we call deliverance.
Hii ndio kitu tunaita ukombozi, na hichi ndio kinachotokea.
Now, this is what happens. If this man comes to church,
Kama huyu kijana akija kanisani,
he has come to MTBC.
Amekuja hapa MTBC,
He has gotten born again.
Ameokoka,
He's now in another kingdom.
Yupo katika ufalme mwingine.
He's now identifying with another altar,
Sasa amejitambulisha na madhabahu nyingine Ambayo ni madhabahu ya Calvary.
which is the altar of Calvary. Deliverance number one,
Ukombozi wa kwanza,
he must know what salvation is.
Lazima ajue wokovu ni kitu gani.
Coming to church is not salvation.
Kuja kanisani sio wokovu.
He must know the power of the name Jesus.
Lazima ajue nguvu ya jina la Yesu.
He must know the power of the blood of Jesus.
Lazima ajue nguvu ya damu ya Yesu,
Because those will be the weapons to deal with this spirit.
kwa sababu hiyo ndio itakuwa silaha za kushughulika na hizi roho.
Can we go further?
Tunaweza kwenda mbali zaidi.
Now, the father left an altar
Sasa. Baba aliacha madhabahu
and there is no sacrifice.
Na hakuna dhabihu tena,
But the spirit is demanding sacrifice.
Lakini ule roho wa kipepo.
Wanahitaji sadaka
to give the son favor.
ili ampatie mtoto kibali.
The son is now born again.
Huyu mwana sasa ameokoka, amekuja kwa Yesu.
He has come to Jesus. Remember, this is in the realm of the spirit.
Kumbuka hii ni kwenye ulimwengu wa roho.
Now, in the realm of the spirit,
Sasa katika ulimwengu huu wa roho,
the biggest of all sacrifice
sadaka kubwa kuliko zote
is the sacrifice of Christ.
ni sadaka au dhabihu ya Yesu Kristo.
And let me explain.
Na ngoja nikuelezee.
When people now go to levels of attaining demonic power,
Watu wanapofika kwenye viwango vya kutaka nguvu za kipepo,
they always ask for human sacrifice.
mara zote waga wanaomba dhabihu ya mtu,
And many times they will ask for a child.
na mara zote wataomba kwa ajili ya sadaka ya mtoto.
Why a child?
Kwa nini mtoto?
Because a child has unfulfilled life.
Kwa sababu mtoto ana maisha ambayo hayajatimilizwa.
The weight of that child in the spirit is heavy.
Nguvu ya yule mtoto kwenye ulimwengu wa roho ni kubwa,
Because that's a destiny that has not been served.
kwa sababu hiyo ni hatima ambayo haijatumika.
It is very hard for you to hear someone asking for your grandfather.
Ni ngumu sana mtu kukwambia kaleta babu yako.
That man has lived.
Huyo mtu ameshaishi,
He is a spent man.
ameshatumika vya kutosha.
So they want a child.
Kwa hiyo wanataka mtoto.
That's the power.
Hiyo ndio nguvu.
So when they release it on the altar,
Kwa hiyo wanapotoa kwenye madhabahu,
and the altar does not consume anything that doesn't have blood,
na madhabahu waga haili chochote, haipokei chochote ambacho hakina damu,
because blood is life.
kwa sababu damu ndio uhai,
And it is the man that gives speech to the blood.
na ni mwanadamu anayetoa damu.
So when a witch is slaughtering,
Kwa hiyo wakati ule mchawi anachinja, atasema
he will always say, let this man be rich.
acha huyu mtu awe tajiri,
Let him never be stopped.
asizuilike.
So he's giving speech to the blood.
Kwa hiyo anatoa matamko.
If someone is going to a witch to kill me,
Kama mtu ataenda kwa washirikina kuniua, watashikilia mnyama.
they will hold the animal and say, as the animal dies,
Kama yule mnyama, watasema kama mnyama anavyokufa,
let Pastor T also die.
acha Pastor T naye afe.
So they have released speech by the blood.
Kwa hiyo tumeachilia matamko kwa damu.
So the realm of the spirit operates by words and blood.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa maneno na kwa damu.
Something must shed blood.
Kitu lazima kimwage damu.
And that is why when Jesus was on the altar of Calvary,
Na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa kwenye madhabahu ya pale Calvary,
he did not die silent.
hakufa kimya kimya.
When he was on that altar, he said, it is finished.
Alipokuwa kwenye ile madhabahu alisema imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
He never said, I am finished.
Hakusema nimeisha.
He said, it is finished.
Alisema imekwisha.
The Greek word there,
Neno la Kigiriki la Kiyunani pale
it is tetelestai.
ni tetelestai.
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 What does tetelestai mean?
Tetelestai ina maana gani?
In the Greek meaning,
Ni katika tafsiri ya Kiyunani,
when men went for war,
watu walipokwenda kwenye vita, watu walipokuwa wakipigana,
when people were fighting, and the captain realizes
na kiongozi akatambua
we are only left with 10 men,
tumebakiwa na watu kama 10, na wakifa hao tumeshinda vita.
and when they die, we have won the battle. So the captain used to come out of the battlefield
Kwa hiyo walikuwa wakienda pale kwenye vita mbele na panga,
with a sword, and he will go to a high place and stand on that place, and he will supervise.
na alienda mahali pa juu, na akasimama mahali pa juu, na akataangalia,
When he realizes the last enemy has fallen,
na akijua kabisa adui wa mwisho amekufa,
he will then lift up his sword.
atawaambia nyanyueni panga zenu.
He will lift his sword and say, Tetelestai, the battle is over.
Atanyanyua panga na kusema tetelestai, vita imekwisha.
On the mountain of Calvary, Jesus, being the captain, the commander of battle, on the mountain of Calvary, when he knew that he has defeated the devil, he looked unto heaven, released the word, and he said, the battle is over.
Katika pale mlima wa Calvary, Yesu akiwa ndio kiongozi, yule muamuru wa pale kwenye mlima wa Calvary, alipojua ya kwamba amemshinda adui, alitazama mbinguni, alitoa maneno na akasema vita imeisha, vita imeisha.
The battle is over. So now, the blood of Jesus was given a speech.
Kwa hiyo sasa damu ya Yesu ilipewa maneno, na hayo maneno sio maneno ya kupoteza.
And that speech is not a speech of loss. That's why the Bible says the blood of Jesus speaks The Bible does not say spoke.
Ndio maana Biblia inasema damu ya Yesu Inanena. Biblia haisemi ilinena.
Speaks.
Inazungumza.
It is always speaking.
Inazungumza siku zote.
Speaks better things.
Inazungumza vitu bora.
So if the father went to a witch and there was a blood of the bull and the son knows who he is in Christ, he can now come and begin to do a spiritual operation and say, in the name of Jesus, every altar raised by my father, I bring it down.
Kwa hiyo kama baba alienda kwa mchawi na kulikuwa na sadaka ya ng'ombe na mwana akajua ambaye yupo katika Kristo, anaweza akaja sasa na akaanza kufanya operation za kiroho na kusema katika jina kila madhabahu ambayo iliinuliwa na baba yangu ninaivunja.
Every sacrifice raised by my father, I bring it down.
Kila sadaka ambayo iliinuliwa na baba yangu ninaishusha.
By the time he's declaring that, the spirit can sense,
Anapotamka hivyo, hizi roho anaweza akajua,
because the spirits know when authority enters.
kwa sababu roho anajua mamlaka inapokuwa imeshika hatamu.
So what the spirit will do,
Kwa hiyo
the spirit will leave the man
ile roho itamwachia mtu
and realize, I cannot oppress this man.
na anajua siwezi mtesa tena huyu mtu.
This is what we call deliverance.
Hii ndio kitu inaita ukombozi, ni ufunuo ambacho Kristo amekifanya kwako.
It is the revelation of what Christ has done for you. And by this revelation, I declare over your life, may the Lord open your eyes to understand any altar, any sacrifice that was raised to hinder your life, to hinder your family, and may you arise in the name of Yeshua HaMashiach.
Na kwa ufunuo huu ninatangaza kwa maisha yako, Mungu afungue macho yako kuelewa madhabahu, dhabihu yoyote ambayo iliinuliwa kuizuia maisha yako, kuzuia familia yako, na uinuke katika jina la Yesu.
Arise and break them.
Inuka, inuka na utawale.
Arise and rule over them. You cannot be hindered.
Hauwezi ukazuilika, huwezi ukazuiliwa.
You cannot be stopped. Tetelestai.
Tetelestai, tetelestai, tetelestai.
Tetelestai. Tetelestai. Hallelujah.
Hallelujah. Jesus.
But I have to open your eyes,
Lakini unapaswa ufungue macho yako,
because we must deal with some level of deliverance that is not of God.
kwa sababu lazima ushughulika na ukombozi fulani.
Remember,
Kumbuka,
the best way to deliver a man
njia iliyo bora zaidi ya kumfungua, kumkomboa mtu
is by the revelation of the word.
ni kwa ufunuo wa neno.
But now there is a system I'm seeing in Tanzania
Lakini sasa kuna mifumo na kuna mambo nayaona Tanzania ya maji, ile mafuta, chumvi,
of water, oil, salt, handkerchiefs.
zile handkerchief
They are also in Kenya.
Wako Kenya pia.
I want you to listen carefully,
Nahitaji usikilize kwa makini,
because if you don't understand these things, you might be confused.
kwa sababu usipoelewa vitu hivi utachanganyikiwa.
This book
Hichi kitabu
has a lot of spiritual truths.
ina ukweli wa kutosha.
So there are people who pick things.
Kwa kuna watu wanachomoa vitu.
Can I share? If I stopped my message,
Kama
if I stopped my message
nikiacha ujumbe wangu
by telling you how this man raised an altar and invited a spirit,
na kukwambia jinsi huyu mtu alivyofungua madhabahu na kukaribisha roho wachafu,
I have told you half truth.
nimekuambia ukweli nusu,
And now you become a subject of manipulation.
na sasa unakuwa umefunguliwa kwa ajili ya uharibifu,
Because the first thing I can tell you now
kwa sababu cha kwanza ninachotaka kukwambia sasa
is because your father gave a bull,
ni kwa sababu baba yako alitoa ndama, unahitaji utoe ng'ombe wawili wa kiume ili kuvunja ile sadaka au dhabihu.
you need to give two bulls to cancel the sacrifice. And can I tell you the truth?
Nikwambie ukweli, inaweza kufanya kazi.
It can work. It is called the law of cancellation.
Inaitwa sheria ya kuvunja.
That's why there are people who go to deliverance ministries
Ndio maana kuna watu wanaenda kwenye zile huduma za kufungua ukombozi
and they have genuine testimonies.
na wana shuhuda za ukweli,
But what they did,
lakini kitu walichokifanya,
they manipulated spiritual systems.
walivuruga vuruga vitu fulani vya kiroho,
So,
kwamba
come my brother. So this man
kwa hiyo huyu mtu ameinua sadaka,
has raised a sacrifice. The son is struggling.
mwana anang'ang'ana,
The spirit is there legally.
roho yuko hapa anatangatanga, yuko kihalali legal.
It is possible.
Ni inawezekana.
You see, We have ranks in the realm of the spirit.
Unajua tunayo haki katika ulimwengu wa roho.
So it is possible for me to be higher in rank
Kwa hiyo inawezekana mimi niwe mkuu katika uongozi ule wa kipepo
than him.
kuliko yeye.
Okay?
Sawa?
So let's assume,
Hebu tufikiri hivi.
How will I put it? We have people we call diviners.
Kuna watu tunawaita wale
Watu wanaoona.
Watu wanaoona.
Watu wanaoona.
We have diviners.
Tunao wanaoona.
And you've done a good job.
Yes.
That was our English is heavy.
Asante. Umejitahidi sana, hongera sana.
So we have diviners.
Tunao waonaji.
And even when you, and I'm not here to attack Islam.
Na siko hapa sasa ili kufanya umotishike kwenye Uislamu.
There are people who are called mganga wa kupiga ramli.
Yes, waganga wa kupiga ramli.
So they tell you things that are happening in your life,
Watakwambia mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako,
but they have no spiritual power to stop them.
Lakini hawana nguvu za kiroho kusimamisha.
But they can see.
Wanaweza wakaona.
That's the first level of witchcraft.
Hiyo ni hatua ya kwanza ya uchawi.
Divination.
Hiyo inaonekana kuona.
The second level
Aina ya kiwango cha pili Inaitwa uchawi.
is now called witchcraft. Now you can manipulate things.
Unaweza ukafanya kama mazingaombwe hivi,
but you cannot kill.
Lakini hauwezi ukaua.
The third level is called a wizard.
Aina ya kiwango cha tatu Inaitwa wale wachawi waliokubuhu.
Now, that level you can destroy.
Sasa kiwango hicho Unaweza ukaharibu.
And then the fourth level is called a warlock.
Na kiwango cha nne Inaitwa ile kuwa mganga ambaye amepitiliza, amekubuhu zaidi.
And that one operates in a territory.
Na hicho kinafanya kazi katika eneo fulani.
So you have a diviner, a witch, a wizard, and then you have a warlock.
Kwa hiyo una waonaji, una wachawi, alafu waganga, Alafu una watu ambao ni waganga wa eneo fulani.
So when you come to a territory, the warlock has people under him.
Kwa hiyo unapokuja katika eneo fulani, yule mganga wa eneo Ana watu wako chini yake.
And there are things a warlock can do
Na kuna vitu yule mganga wa eneo anaweza akafanya Ambavyo mganga wa chini yake hawezi akafanya.
that a witch cannot do. So as a warlock, I can undo
Kwa hiyo kama mganga wa eneo, naweza nikasimamisha Ambacho mganga fulani alifanya.
what a witch did. That is why one can go to a witch and something will be done.
Na ndio sababu mmoja anaweza akaenda kwa mchawi Kitu kikafanyika,
And then they go to another witch and they receive deliverance.
alafu kaenda kwa mganga mwingine Alafu ukafunguliwa,
Because you have gone to a witch of a higher rank.
Kwa sababu umeenda kwenye mganga ambaye ana kiwango cha juu.
Now, there are people in church who are wearing collars,
Sasa kuna watu kanisani ambao wamevaa hizi kola,
calling themselves apostles and prophets.
Wanajiita mitume na manabii.
What they have is a rank in the spirit.
Ambacho wanacho Ni kiwango cha juu katika roho, lakini wengi wao
But many of them, what they operate under is 100% divination and rituals.
utendaji kazi wao Ni 100% uganga na uonaji.
And that's where the church has entered.
Na ndio maana kanisa limeingia.
And it takes revelation to know.
Na inataka upate ufunuo kujua.
So let's assume I'm Apostle T.
Kwa hiyo ngoja tuone kama vile Mtume T.
And you have come for deliverance.
Alafu umekuja kwa ajili ya ukombozi.
And I have my rank.
Na mimi nina kiwango changu.
And my rank is not a joke.
Na kiwango changu Sio kidogo.
To get a spiritual rank,
Kupata kiwango cha kiroho, Unahitaji kufunga.
you even fast. You don't engage in sin to maintain that rank.
Upati tu hivi hivi. Ukae hivyo hivyo tunataka ili kuweza kukaa pale.
So some of those people, when you look at their works, they are very serious.
Kwa hiyo baadhi ya watu hawa, unapotazama kazi zao, Ni watu ambao wamemaanisha, Kila wakati wanafunga.
They are always fasting. They don't sleep with women around.
Hawalali na wanawake.
Some do and some don't.
Wengine wanafanya, wengine hawafanyi.
Because your line
Kwa sababu unatakiwa kukaa katika mstari.
dictates what you need to do.
Ule mstari unakutaka vitu vya kufanya.
So when you come to church, and I can see, and I know your father raised an altar, And then I come and I tell you, I am seeing somewhere in Chaga
Kwa hiyo unapokuja kanisani, na naweza nikaona, na ninajua baba yako aliinua madhabahu, Alafu ninakuja na kukwambia, ninaona kule Uchagani kuna madhabahu ilisimamishwa.
where an altar was raised. I am seeing a man called Hezron.
Ninamwona mtu anaitwa Hezron.
And this man, and then you say, oh yeah, that's my grandfather.
Na huyu mtu, unasema huyo ni babu yangu.
And this man, 1, 2, 3.
Na huyu mtu anakuambia alifanya 1 2 3.
And I'm now in the spirit.
Sasa katika roho nasikia Bwana akiniambia unatakiwa kuinua dhabihu.
And I hear the Lord say, you need to raise a sacrifice. Listen, that's witchcraft.
Nisikilize, huo ni uchawi.
If the cross cannot deliver you, if your money can deliver you, you don't need Jesus.
Kama msalaba hauwezi ukakufungua, kama fedha yako inaweza ikakuokoa, haumuhitaji Yesu.
I know these are sensitive things.
Ninajua haya ni mambo ya ndani sana.
And so because of my rank,
Kwa hiyo kwa sababu ya kiwango changu, kile nitakachofanya, huyu kijana amekuja kwa sababu ya kile baba alichofanya.
what I will do, remember he has come to me because of what the Father did. And now I come and say, I command that spirit to leave you.
Sasa ninakuja na kumwambia, ninaiamuru ile roho ikuache.
The spirit will leave you.
Roho itamwacha, lakini nisikilize,
But listen, you can never succeed without me.
uwezi ukafanikiwa. Anakuambia uwezi ukafanikiwa bila mimi.
Because I am now your cover.
Sasa kwa sababu mimi sasa hivi ndio mtu ambaye kifuniko chako.
And that is where now we begin to teach very strange teachings on fatherhood.
Na hapo ndipo tunaanza kufundisha mafundisho ya uongo kuhusu ubaba.
You begin to hear, if you leave this church, you will die.
Mtu anakuambia ukiondoka kanisa hili utakufa.
And whatever they are saying is actually true.
Na kwa kweli wanachokisema ni sahihi.
Because you opened a door and gave a more powerful spiritual man
Kwa sababu ulifungua mlango na ukampa nguvu huyu mtu mwenye nguvu,
authority to rule over your life.
mamlaka ya kutawala maisha yako.
And in that church, you will survive by sowing.
Na katika kanisa hilo utakuwa unaishi tu pale kwa kutoa sadaka.
So you have moved from a witch to another witch, wearing the garment,
Kwa hiyo umetoka kwa mganga mmoja kwenda kwa mganga mwingine mwenye nguvu
wearing the garment of a pastor.
ambaye yuko katika vazi la mchungaji.
Can I go further?
Niende zaidi.
Those churches, they will never teach the power of Christ.
Makanisa hayo hawatafundisha nguvu ya Yesu Kristo.
The scriptures they will read is where Jesus cast out demons.
Maandiko watakayosoma ni pale Yesu alipokemea mapepo.
But their focus will not be on the casting out.
Lakini mtazamo wao au mkazo wao hautakuwa namna alivyokemea mapepo.
Their focus will be to show you the demon.
Mkazo wao utakuwa kuonyesha mapepo.
I remember I met such a man.
Ninakumbuka nilikutana na mtu kama huyo.
He wanted to buy airtime on a national TV.
Alitaka kununua muda katika televisheni ya kitaifa.
So I was working in KBC Kenya.
Mimi nilikuwa nafanya kazi pale KBC.
So he wanted me to connect him.
Kwa hiyo alinitaka mimi nimuunganishe.
So he called me.
Akanipigia.
And I met him in a very luxurious hotel.
Nikakutana naye katika hoteli ya kifahari.
We ate.
Tukala.
And he was going for a crusade.
Na alikuwa anaenda kwenye mkutano.
He was in a Range Rover.
Alikuwa kwenye Range Rover.
And there were two cars.
Na kulikuwa kuna magari mawili.
Police cars.
Magari mawili ya polisi.
With sirens.
Yakiwa na kile kimulimuli.
And there was another car.
Na kulikuwa kuna gari nyuma yake.
Bodyguards.
Alikuwa na mabodyguard.
So I was the one with him at the back.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naye tu pale katika gari.
And he made a phone call.
Akapiga simu.
And he asked, how is the meeting?
Akauliza, mkutano ukoje?
He was told people have come.
Akasema watu wamekuja.
He said, how are the people?
Akasema watu wanaonekanaje?
And he was told, here people are smart.
Wakasema watu hapa wako ni smart, ni makini.
And then he now closed the shop. He closed the phone.
Akazima si akafunga simu.
We were going at a high speed.
Tukaenda kwa spidi kali sana.
We passed next to a market.
Tukapita sokoni.
Old women were told to clear their stuff.
Watoto wanawake wote walikuwa wanatakiwa kutoa vitu vyao kwa sababu nabii anapita.
The prophet is passing. And he said, tomatoes can be stepped on
Anasema nyanya zinaweza kanyagwa
because they cannot afford to lose a prophet.
kwa sababu hawezi wakashindwa kumpata nabii.
I heard that and my heart was crushed.
Nilisikia hicho na moyo wangu ukauma.
I said, this is not Jesus.
Nikasema huyu sio Yesu.
This is not the one I know.
Huyu sio ninayemjua.
We arrived in the venue.
Tukafika pale kwenye mkutano.
He took the microphone.
Akachukua kipaza sauti.
He read the Bible.
Akasoma Biblia.
He said, and there was a witch in Samaria.
Akasema kulikuwa kuna mchawi kule Samaria.
He dwelt on the matter of the witch in Samaria.
Alikaa katika swala la yule mchawi.
He preached about the witch in Samaria.
Alihubiri kwa habari ya mchawi wa Samaria.
He never spoke about Paul or Peter who delivered the witch.
Hakuzungumzia Paulo na Petro ambao walifungua yule mchawi.
In fact, it was Peter who went and delivered the witch.
Na kwa kweli alikuwa Petero ambaye alimfungua yule mchawi.
Because apostolic power was stronger than the power of the witch.
Kwa sababu nguvu za kitume ilikuwa ni nguvu kubwa zaidi ya nguvu ya mchawi.
He never taught the power.
Hakuzungumza habari ya nguvu, alimzungumzia mchawi.
He taught the witch. He said there could be a witch here.
Akasema kuna mchawi, inawezekana kuna mchawi hapa.
Your life has been bound.
Biashara yako imefungwa.
And he explained it.
Na akaelezea.
And then he said we never came for offering.
Alafu akasema hatujaja kwa ajili ya sadaka.
It is called reverse psychology.
Sikiliza, hii inazungumziwa mgeuko wa kisaikolojia.
He said we are not here for money.
Akasema hatuko hapa kwa ajili ya fedha.
And he said intensify the worship.
Alafu akaendelea zaidi kwa ibada.
Maabuduo.
Waabuduo.
Because worship makes it look like church.
Akasema kuabudu kunaonekana kama kanisa.
And then he got water.
Akapata maji.
He began to pour it on people.
Akaanza kuyamwaga juu ya watu.
And people began to manifest.
Na watu wakaanza kudhihirisha yale mapepo.
Day one, He did deliverance.
Akafanya ukombozi.
Never taught Jesus.
Hakufundisha habari ya Yesu.
He taught witches.
Akafundisha uchawi.
Day two, poured water.
Siku ya pili akamwaga maji.
Day three, he said, I will not be here tomorrow.
Siku ya tatu akasema, Sitakuwepo hapa kesho.
But some of you need to go and pour this water in your business.
Lakini kuna watu mnahitaji haya maji kwenda kumwaga kwenye biashara zenu.
You need to go and pour it in your home.
Mnahitaji kumwaga kwenye nyumba zenu.
And a canter was opened.
Alafu ile kenta ikafunguliwa.
He was selling one water at 1,000.
Alikuwa anauza chupa moja ya maji kwa shilingi 20,000.
Something that is worth 20 shillings.
Ambayo ni sawa na 20,000 ya Tanzania.
Hallelujah.
Hallelujah.
And people lined up buying water.
Watu wakajipanga kununua maji.
Written holy water of deliverance.
Maji yaliyoandikwa maji matakatifu ya ukombozi.
They don't want to give an offering, but they can buy water.
Walikuwa hawawezi wakatoa sadaka, lakini wanaweza kanunua maji.
And people were running.
Watu walikuwa wanakimbilia.
Now, some of the people, the water they sell
Sasa watu maji ambayo walikuwa na haya maji ambayo wanayanunua
is an initiation to marine kingdom.
Haya maji mara nyingine huwa yanatuingiza katika ulimwengu wa kipepo,
You buy water, you begin to dream with snakes.
wa majini mahaba. Unaanza kuota nyoka.
People are raping you at night.
Watu wanakubaka, unaota wanakubaka.
If your deliverance is in water,
Kama maji, ukombozi wako uko kwenye maji.
let me say this.
Ngoja niseme hili.
There are times when the Holy Spirit can lead you in a prophetic action.
Kuna nyakati Roho Mtakatifu anaweza akatuongoza kutumia maji.
In a prophetic action.
Inawezekana katika namna ya kinabii.
There was a time we were praying for a girl.
Kuna wakati tulikuwa tunaomba kwa ajili ya binti fulani.
And I was with my friend.
Na nilikuwa na rafiki yangu.
And the girl began to manifest.
Alafu yule dada akaanza kudhihirisha mapepo.
And the Holy Ghost told us, I have converted that water into oil.
Na Roho Mtakatifu akatuambia, Nimeageuza yale maji kuwa mafuta.
And so we poured it on that girl.
Nikamwagia yule binti.
She got delivered.
Akafunguliwa.
But I cannot build a doctrine
Lakini siwezi kutengeneza fundisho katika maelekezo niliyopewa.
on an instruction. Are you getting it?
Unaelewa?
And so now there are people who have made it to look as a doctrine.
Kwa hiyo kuna watu wamesababisha ionekane kama fundisho.
And some people suffer because if this man does not perpetually bring sacrifices on my feet,
Na kuna watu wanateseka kwa sababu kama huyu kwa mfano akileta dhabihu ya ng'ombe katika miguu yangu,
he sits on my feet as an apostle.
akasema mtume,
It means
inamaanisha
the spirits I fought on his behalf
ya kwamba yule roho niliyepigana kinyume naye,
can now come and attack him.
huyo roho anaweza akaja na kumshambulia.
And that's why the people will come and say,
Na ndio maana kuna watu wao wanakuja na kusema, Pastor, uliponiombea
Pastor, when you prayed for me, that thing has never come back again.
kile kitu hakijarudi tena.
And you know, they always give testimonies.
Na unajua siku zote huwa wanatoa ushuhuda.
Mhubiri aliponiombea.
Yes.
So the glory is not to Jesus.
Kwa hiyo utukufu sio kwa Yesu,
It is to the man.
ni kwa yule mtu.
Because this is not the house of God.
Kwa sababu hii sio nyumba ya Mungu,
It is the house of a man.
ni nyumba ya mtu.
He runs the show.
Anaongoza biashara, anaongoza show ya hapa.
Pastor, are you against deliverance? No.
Mchungaji, unapinga ukombozi? Hapana.
There is a biblical way of deliverance.
Kuna namna ya kibiblia ya kukomboa watu.
And any time you deliver someone,
Kila wakati unapomfungua mtu, lazima uwaongoze kwenye wokovu, wampokee Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao.
you must lead them to Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why sometimes we tell people,
Na ndio maana kuna wakati tunawaambia watu,
when you hear there is a new pastor in town,
ukisikia kuna mchungaji mpya mjini, chukua muda kwanza.
take your time. When you hear people are vomiting and miracles are happening,
Ukisikia watu wanatapika, wana miujiza inatokea, subiri kwanza.
take your time.
Chukua muda.
There are people who gave money to altars
Kuna watu walitoa fedha katika madhabahu
and their wealth was tied there.
na visima vyao vilifungiwa pale.
They can never make money again.
Hawawezi wakatengeneza fedha tena.
Because you connected to a demonic altar.
Kwa sababu ulijiunganisha katika madhabahu ya kipepo.
Now someone might come and say, Pastor, that is me.
Sasa kuna mtu anaweza akaja akaniambia, mchungaji, mimi ndio huyo ulikuwa unanizungumzia.
I went to a deliverance service.
Nilienda mahali fulani kwa ajili ya ibada ya ukombozi.
Even today morning I took the water.
Na hata asubuhi ya leo nimepewa maji.
What do I do?
Nifanyeje?
Number one, and we are going to do it tonight.
Cha kwanza, na tunaenda kukifanya jioni ya leo, lazima utubu.
You repent. Because you never trusted in Jesus.
Kwa sababu hukuwahi kumwamini Yesu.
You trusted in objects.
Ulitamani, uliviamini vitu.
And God is faithful to restore.
Na Mungu ni mwaminifu kurejesha.
Is someone getting me?
Mnanielewa?
You repent.
Unatubu.
You say, Lord, I went to a strange altar.
Unasema, Bwana, nilienda katika madhabahu ya kigeni.
I never knew.
Sikujua.
My friend called me there.
Rafiki yangu aliniita pale.
And now I can sense.
Sasa naweza ona.
Since the time I stepped there, my life has changed.
Si tangu nilipokanyaga pale, maisha yangu yamegeuka.
Lord, forgive me.
Bwana nisamehe.
Let your mercy intensify over my life.
Naachilia rehema yako Iongezeke katika maisha yangu.
Deliver me.
Nifungue.
Hide me.
Nifiche.
And God will forgive you.
Na Bwana atakusamehe.
And God will restore you.
Na Mungu atakurejesha.
Is someone getting me?
Mnanielewa?
The second thing, you have to denounce.
Jambo la pili, lazima
Ukatae the offering, the sacrifice that you gave, because you are the one who took.
ukatae sadaka, zile dhabihu ulizotoa, kwa sababu ni wewe mwenyewe ulipeleka.
So that means it is legal.
Hii ina maana ni halali.
There are doors which are called legal doors.
Kuna milango ambayo inaitwa milango halali,
And there are certain spirits, even if we cast them out,
na kuna roho fulani, hata kama tukizifukuza, lazima ukubali.
you must accept. Someone might be bound.
Mtu anaweza akawa amefungwa,
And I look at the man and say, get out.
unamwambia mtu yule toka, ile roho inatoka.
And the spirit will go. And then sometimes you find a stubborn spirit.
Alafu unakutana na roho fulani sumbufu.
Anytime there is a stubborn spirit,
Kila wakati ambapo kuna roho sumbufu, roho korofi,
there is something legal
kuna kitu halali kwa habari ya roho hiyo.
about that spirit. And that's the time we always ask somebody,
Na hapo ndipo huwa tunamuuliza mtu, je, unataka kufunguliwa?
do you want to be delivered? You see, when I came yesterday, I was taken to Bishop's office.
Unaona, nilipokuja jana nilipelekwa katika ofisi ya askofu.
Bishop invited me.
Askofu alinikaribisha.
So possibly, if one of the ushers
Kwa hiyo inawezekana kama shemasi mmoja angekuja
came and didn't know that I'm the one,
na asijue kwamba mimi ndiye, akaja pale ofisini akaniuliza, wewe ni nani na unataka nini hapa?
and came to the office, and he came and asked me, who are you? What are you doing here? Can you get out?
Toka hapa.
Do you know I will fight?
Mimi unajua nitapigana.
I'll say, no.
Nitamwambia hapana, niko hapa.
I'm here. Bishop has called me.
Askofu amenikaribisha.
He's the one who told me to come.
Yeye ndio ameniambia nikae hapa.
Because I'm there legally.
Kwa sababu niko pale kisheria.
So there are spirits that don't go.
Kwa hiyo kuna roho haziondoki.
Even if you say in the name of Jesus, they will even laugh and say, they opened the door.
Hata ukisema kwa jina la Yesu, zinacheka. Anasema alifungua mlango mwenyewe.
They opened this door.
Alifungua mlango huu.
So we came.
Kwa hiyo tulikuja.
It is only the owner
Ni yeye mwenyewe anaweza akatuambia tuondoke.
who can tell us out. And some are strange.
Na nyingine ni za ajabu sana.
There is a lady we were praying for.
Kuna dada fulani tulikuwa tunamwombea.
And I discovered the attention had moved to her.
Na nikagundua kwamba mkazo umetoka kwake.
So I began to pray in the spirit.
Kwa hiyo nikaanza kuomba katika roho.
And the Lord told me, the spirit in her
Na Bwana akaniambia, roho iliyoko ndani yake
is because she's offended by the father.
ni kwa sababu amekwazwa na baba yake.
So out of that offense,
Kwa hiyo kutoka katika lile kwazo,
bitterness.
Bitterness entered.
Uchungu uliingia.
And when bitterness entered, a spirit hijacked her.
Na wakati uchungu ulipoingia, roho ikamteka.
So she was in alcohol, prostitution, because she was bitter with the father.
Kwa hiyo alikuwa kwenye pombe, kwenye uasherati, kwa sababu alikuwa na uchungu na baba yake.
So when we began to pray, the spirit became violent.
Kwa hiyo tulipoanza kuomba, roho ikaanza kujidhihirisha.
And the Lord told us, repent on behalf of the father.
Na Bwana akatuambia, tubuni kwa ajili ya baba yake.
And we knelt down.
Tukapiga magoti.
We asked her, what's the name of your father?
Tukamwambia baba yako anaitwa nani?
She said, John Macharia.
Akasema John Macharia.
We said, we repent for everything that John Macharia has ever done.
Tukasema tunatubu kwa chochote ambacho John Macharia alikutendea.
That spirit left.
Ile roho ikaondoka.
No war.
Hakuna vita.
You remember the Bible says,
Unakumbuka Biblia inasema Kaini
Cain became a murderer because of offense.
alikuwa muuaji kwa sababu ya kukwazwa.
Judas moved from an apostle
Yuda alitoka kuwa mtume kuwa shetani.
to a devil. Jesus said, one of you is a devil
Yesu alisema mmoja wenu ni shetani, pepo, kwa sababu ya kukwazwa.
because of offense. And so you repent.
Kwa hiyo unatubu.
Number two, you cancel and denounce.
Namba mbili, Unakataa.
You say, any sacrifice I raised,
Unasema sadaka yote niliyoiweka, nikijua na bila kujua,
knowingly and unknowingly, I cancel it now.
Ninaiharibu sasa.
Let it never speak in my life again.
Isizungumze tena kwa niaba yangu na kwenye maisha yangu.
It has no authority.
Haina mamlaka.
And sometimes the Holy Spirit can encourage you to give a thanksgiving offering.
Na kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akakushawishi ndani yako kutoa sadaka ya shukurani.
Someone getting me?
Mnanielewa?
And the third thing, you pray for hiding.
Jambo la tatu, unaomba kufichwa.
Now remember, if I'm a diviner
Sasa sikiliza, kama mimi ni mwonaji na natumia uchawi, naweza nikakuona.
and I'm using witchcraft, I'm able to see you. So you might stop coming to my midweek prayers.
Unaweza ukaacha kuja katika maombi yangu ya katikati ya wiki, alafu ninakuita.
And then I call you. And I tell you, I see a dark cloud.
Na alafu anasema naona wingu jeusi juu yako.
So meaning that I'm calling you back.
Nikikumaanisha kwamba nakuita.
And sometimes I can also send arrows your side.
Na kuna wakati naweza nikatuma hata mishale upande wako ya uharibifu.
That's why sometimes I have a problem when all a person sees is bad things.
Na ndio maana huwa nakuwa na matatizo kila wakati mtu anachokiona ni vitu vibaya tu.
And he has no solution.
Na hana majibu.
And it looks like the solution is tied to an offering.
Inaonekana kama vile saa ile suluhisho imeunganishwa na sadaka.
Looks like our God is a policeman. You have to pay him to protect you.
Inaonekana kama Mungu wetu ni polisi ambaye lazima umlipe kwanza.
He that watches over Israel,
Yeye anayemtazamia Israel, yeye halali wala hasinzii.
he does not sleep or slumber. His eyes are upon the righteous.
Anakaa juu ya wenye haki.
His ears are attentive.
Masikio yake anasikiliza.
He doesn't need my money.
Hahitaji fedha yangu.
He just needs my cry.
Anahitaji kinywa changu.
Kilio changu. Some of us are bitter with God.
Unajua baadhi yetu sisi tuna vita na Mungu.
Because God looks like Tanzania police.
Kwa sababu Mungu anaonekana kama polisi wa Tanzania.
They look like Kenyan police.
Anaonekana kama polisi wa Kenya.
Any favor you need, money.
Kila wakati wanahitaji fedha.
Anything you need from him, money.
Kila unachohitaji kutoka kwake ni pesa tu.
That is not the God that I serve.
Huyo sio Mungu tunayemtumikia.
The one I serve is full of mercy.
Yule tunayemtumikia amejaa rehema.
He doesn't love the rich, he loves the rich and the poor.
Anapenda matajiri na maskini wote.
The one that I serve, he says, come and buy from me freely.
Yeye ninayemtumikia, anasema njoo mnunue vitu kwangu.
The one that I serve, he does not give by money.
Yeye ninayemtumikia atoi kwa sababu ya fedha, anasema mmepewa bure, toeni bure.
Freely we have received. Freely we give. The one I serve died for you because he knew you could not die for yourself.
Yeye ninayemtumikia alikufa kwa ajili yako, kwa sababu alijua huwezi ukafa kwa ajili yako.
He knows your economic status.
Anajua hali yako ya uchumi.
He cannot be the one perpetually
Yeye hawezi akawa ambaye kwa makusudi anaomba fedha.
asking for money. Am I helping anyone?
Niko hapa namsaidia mtu.
Can I go further? When you leave that seed on the altar,
Unapoacha ile sadaka yako madhabahuni, haiendi mbinguni, tunaila sisi.
it doesn't go to heaven. It will be taken, especially the one you put as a sacrifice.
Tutaichukua. Na hasa hizi mnazoziweka hapa madhabahuni,
The office will count.
Yeah, kuna zile ambazo ofisi itahesabu.
And then the ushers know
Alafu mashemasi watajua
that money is put in mama's bag.
ile inaenda kuwekwa katika akaunti ya mama.
Not bank. Mama's bag.
Inawekwa katika pochi ya mama. Yeah.
And sometimes ushers don't even count.
Na hata wakati mwingine mashemasi hawahesabu.
They take all the offering and we count at home with mama.
Wanachukua sadaka zote Tunazihesabu zote nyumbani na mama.
And then when we come to church, we are scaring all of you with bodyguards and chase cars.
Tukija kanisani tunawatisha nyote tukiwa na mabodyguard na watu wanaotufuata hapa.
We eat in expensive hotels.
Tunakula katika hoteli ghali.
We wear very expensive clothes.
Tunavaa nguo za gharama.
So you are all contributing to make one man rich.
Kwa hiyo siku zote ninyi mnachanga kunifanya mimi kuwa tajiri.
Tell your neighbor, open your eyes.
Katika Mungu awafungue macho yenu kuhusiana na hao manabii.
In Kenya we say watu wako kazi.
Hao tuna kule Kenya tunasema watu wako kazini.
Wewe ingia tu, mtu ameanza ibada saa 2 Monday
Mtu yes.
mpaka saa 11.
Anaanza ibada saa 2 siku ya Jumatatu mpaka saa 11 jioni.
Na ni Monday mpaka Friday, na Friday kuna mkesha.
Jumatatu mpaka Ijumaa.
Na wewe hauna kazi. Umejoin mtu kuingia kazini na unasema kuna roho ya kukosa fedha. Sio roho ya kukosa fedha, ni ujinga.
Yeah. Fanya kazi.
Huyo mtu amefungua ofisi, fungua yako.
Yeah.
I can tell you for free.
Naweza nikawaambia bure.
If people are faithful with their tithe,
Kama watu ni waaminifu kwenye kutoa fungu la kumi,
faithful with their first fruit,
wakiwa waaminifu kwenye malimbuko,
generous with their offering,
wakitoa kwa ukarimu,
and faithful with their vows
na wakiwa waaminifu katika nadhiri zao na ahadi zao,
or pledges, I won't lie to you, poverty will never locate you.
sikudanganye, Umaskini hautakupata.
75% of people in church, they don't tithe.
Asilimia 75 ya watu kanisani hawatoi fungu la kumi.
75%.
Asilimia 75.
And even the 15, they are not faithful.
Na hata hao wengine 15, asilimia 15 wanakuwa pia sio waaminifu. Wanatoa lakini sio waaminifu.
So they eat tithe, they eat first fruit, but they can give a seed
Wanakula fungu la kumi, wanakula malimbuko, lakini wanaweza wakatoa dhabihu, mbegu kwa ajili ya ukombozi.
for deliverance. There's a pastor friend of mine
Kuna pastor mchungaji rafiki yangu aliyeniambia
who told me a funny pastor came to his church.
kwamba kuna mchungaji fulani wa ajabu sana alikuja kanisani kwake.
He didn't know.
Hakuwa anajua.
It's just the way Bishop has invited me.
Ni kama vile ambavyo nimemkaribisha Pastor T.
And he preached, he was from Nigeria.
Akahubiri, huyo mhubiri alikuwa anatoka Nigeria.
He began to call people by name.
Akaanza kuwaita watu kwa majina yao.
He began to prophesy.
Akaanza kutabiri.
Then he said, I need somebody to stand with a million.
Akasema ninahitaji mtu na wa kusimama na mimi na milioni 1 au milioni 20 ya Kenya.
And it was a seed. It was a seed.
Ilikuwa ni mbegu ya milioni 20 ya Tanzania.
Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
A lady who has never given.
Kuna dada alikuwa hajawahi kutoa kanisani.
She was number one on the line.
Alikuwa wa kwanza pale kwenye mstari, milioni 20 anatoa.
And the pastor said, I was happy that man came because I now know my members.
Na mchungaji akasema, Akasema ninashukuru kwamba yule mtu alikuja kwa sababu sasa hivi nawajua washirika wangu.
They want lies to give.
Wanataka uongo ili watoe.
Can I give you the revelation of tithe?
Nitoe ufunuo wa fungu la kumi.
And then we pray.
Alafu tuombe.
So that you don't mess up with that money.
Ili usiache kutoa fungu la kumi.
Tithe
Fungu la kumi
began with Abraham.
ilianza na Ibrahim.
Now you have to understand the time Abraham was living.
Sasa unatakiwa kuelewa muda ambao Ibrahim alikuwa anaishi.
In the time of Abraham,
Nyakati zile Ibrahim alipokuwa anaishi,
small nations
kataifa kadogo
used to tithe to big nations.
Taifa dogo lilikuwa linatoa fungu la kumi kwa mataifa makubwa
for security and protection.
Ili kulindwa na kutunzwa.
So Tanzania might decide to tithe to Russia.
Kwa mfano Tanzania inatoa fungu la kumi kwa Urusi.
So that when America attacks Tanzania,
ili kwamba pale Marekani ikitaka kuishambulia Tanzania, Urusi itamlinda Tanzania.
Russia will protect. So when you don't give your tithe to Russia,
Kwa hiyo unapoacha kutoa fungu la kumi kwa Urusi
and you are attacked, Russia will not protect you.
alafu ukashambuliwa, Urusi hata kusaidia.
Because tithe is a commitment.
Kwa sababu fungu la kumi lilikuwa ndio mkataba wenu kwa ajili ya ulinzi.
For your security. The first tithe
Fungu la kumi la kwanza lilitolewa na Ibrahim
was given by Abraham coming from war.
akitoka vitani.
He had conquered 5 kings.
Alikuwa amewashinda wafalme watano.
And so in all his surrounding,
Kwa hiyo katika mazingira yake yote
there is no king that could receive his tithe.
hapakuwepo na mfalme ambaye angeweza kupokea fungu la kumi.
And that is when he met Yahweh,
Ndiyo hapo alipokutana na Mungu,
a king that is above the kings.
mfalme aliye zaidi ya wafalme.
And God never asked for tithe.
Mungu hakumuomba fungu la kumi, lakini kwa ufunuo akachukua sehemu ya kumi akampatia Mungu.
By revelation, he took a portion and gave it. And that man was called the king of Salem.
Na huyo mfalme aliyempatia alikuwa anaitwa mfalme wa Salem.
Salem means peace.
Salem maana yake amani.
And so what happened is that that king gave him bread and wine.
Kwa hiyo kilichojitokeza ya kwamba yule mfalme akampatia mkate na divai,
A picture of you tithe where you receive the word and the Holy Spirit.
akionyesha ya kwamba unatoa fungu la kumi mahali unapopokea Roho Mtakatifu na neno.
So you don't listen to Pastor T on YouTube and then send your tithe.
Au msikilizi Pastor T kwenye YouTube na unamtumia fungu la kumi.
There you send an offering.
Kule unatoa sadaka.
But where you come and receive bread and wine.
Lakini pale unapokula mkate na divai ndio unatoa fungu la kumi.
That is why now when God instituted tithe
Na ndio maana Mungu akailazimisha fungu la kumi katika kitabu cha Malaki.
in the book of Malachi, he now says, bring all the tithe
Akasema sasa leteni zaka kamili,
so that I will rebuke the devourer.
ili kwamba Mungu mwenyewe amkemee alaye,
Because tithe was given for security.
kwa sababu fungu la kumi lilitolewa kwa ajili ya ulinzi.
So if a devourer comes,
Kwa hiyo kila wakati mharibu anapokuja,
who only God can rebuke,
ambaye Mungu pekee anaweza mkemea, ina maana hata mimi kama mchungaji
it means even me as a pastor, there are certain authorities I don't have
kuna mamlaka fulani sina kwa ajili ya kwenye mashambulizi fulani unayopata yako katika kiwango cha Mungu.
over certain attacks. They are in the level of God. He's the one that rebukes that devourer.
Yeye pekee ndiye anayemkemea alaye.
Is a security.
Ni ulinzi, ni ufunuo, ni ibada.
Is a revelation. Is a worship. Are you getting me?
Unanielewa?
And that's why now when people are not sensitive to know the word,
Na ndio maana kila wakati watu wasipokuwa makini kuelewa neno, tunaishia kuwafanyia mazingaombwe watu.
we end up manipulating them. So let us finish this matter.
Ngoja tumalize sehemu hii sasa.
So now we come to church.
Sasa tunakuja kanisani.
And some of us are going to do that today.
Na wengine mtakuja mtafanya hivyo leo.
A door was open in the spirit.
Mlango ulifunguliwa kwenye ulimwengu wa roho.
We don't know who opened that door.
Hatujui nani alifungua mlango na hatujali.
And we also don't care. But what we know, when they were opening the door, we serve one that is older than our grandfather.
Tunachojua walipofungua mlango tunamtumikia yeye aliye na nguvu kuliko waliomtumikia.
There is one that knows what happened in the past.
Yeye anajua nini kilichotokea kule nyuma.
And that's why we always say, every door opened, let it be shut.
Na ndio maana huwa tunasema kila mlango uliofunguliwa unafungwa leo.
Any spirit attacking my life, I command you to go back.
Kila roho inayoshambulia maisha yangu, ninakuamuru urudi kwa neno hilo, ni ufunuo na mamlaka katika Roho Mtakatifu.
By that word, with revelation and authority in the Holy Ghost, this spirit will go back.
Hii roho inarudi nyuma.
Now go back.
Nenda sasa, usishambulie familia hii tena.
Never to attack this family again. And that means another child born out of this home
Na hii ina maana huyu mtoto atakayezaliwa kutoka katika huyu hatateseka yale ambayo vizazi vingine viliteseka.
will never suffer what that generation suffered. The reason why you go born again is so that you can stand as a hindrance to any demonic power, and so that you can also begin to produce that which God wants you to produce.
Sababu kwa nini umeokoka ni ili kwamba usimame kama kizuizi kwa nguvu zote za giza, ili kwamba uanze kuzalisha kile ambacho Mungu anataka uzalishe.
Some of you, that's your assignment.
Baadhi yenu hapa nataka niwahakikishie,
And I want to assure you, there is no power in hell that is going to overthrow you.
hakuna mbingu nguvu duniani kule jehanamu ambayo inaweza ikaja.
There is no power or authority that is going to bring you down.
Hakuna mamlaka yoyote itakayokushusha chini.
We come by the altar of Calvary.
Tunakuja na madhabahu ya Mungu aliye hai.
This new age generation, after Noah, shall survive by the altar.
Kizazi hiki kipya baada ya Nuhu kitastahimili kwa madhabahu.
We can only identify with the altar of Christ.
Tunaweza tambua kwa madhabahu, tunaweza tukajitambulisha kwa madhabahu ya Kristo.
We cannot build an altar because Jesus has laid one for us.
Hatuwezi tukajenga madhabahu kwa sababu Yesu ameshajenga moja kwa ajili yetu.
We cannot give another sacrifice better than the sacrifice of Christ.
Hatuwezi tukatoa dhabihu tena iliyo bora kuliko dhabihu ya Kristo.
So we need the revelation of the altar of Calvary, and we need the revelation of the blood and the sacrifice of Jesus, so that now you carry that altar of Christ
Kwa hiyo tunahitaji ufunuo wa madhabahu ya Kalvari, na tunahitaji ufunuo wa damu na dhabihu ya Yesu Kristo, ili kwamba ili tuibebe madhabahu ya Kristo na unaipeleka nyumbani kwako, unapeleka kwenye biashara yako, unapeleka ofisini kwako, ili kwamba Kristo atawale pamoja nawe.
and you take it in your house, you take it in your business, you take it in your office, so that now Christ rules with you. That's why the Bible says, he that is in me is greater than the one that is in the world.
Na ndio maana Biblia inasema yeye aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliyeko ulimwenguni.
He said unto them, I have given you power.
Aliwaambia, nimewapa mamlaka, mna nguvu, nenda mkakanyage nge na nyoka, hawatawadhuru.
You have the power. Go and step on scorpions and serpents. They will not harm you. Serpents are signs of witchcraft.
Nyoka ni yale mapepo, yale nge ni zile ishara za roho za kieneo.
Scorpions are signs of territorial spirits. The Lord has given us authority and power.
Bwana ametupa mamlaka.
As you walk out of this church today, we are declaring in the name of Jesus, any sacrifice you ever gave on an altar, knowingly or unknowingly, a strange altar, we cancel it now.
Tunapotoka katika kanisa hili leo, tunatangaza katika jina la Yesu, kila dhabihu yoyote ambayo iliwekwa madhabahuni, ukijua wala kutokuijua, katika madhabahu ya kigeni, tunaivunja leo, tunaivunja leo, tunaivunja leo.
We cancel it now. We cancel it now. Any man that claims you in the spirit, we declare from this hour, let the Holy Spirit cover you.
Kila mtu anayekudai katika roho, tunatangaza kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akufunike, Roho Mtakatifu akufunike.
Let the Holy Spirit cover you. Let the Holy Spirit cover you. We declare a hedge over your life.
Tunatangaza
A hedge of fire.
ukuta katika maisha yako, Ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto.
A hedge of fire. A hedge of fire. You will not be attacked. You will not be attacked.
Hautashambuliwa, hautashambuliwa.
We declare deliverance now.
Tunatangaza ukombozi, tunatangaza ukombozi sasa katika madhabahu, katika familia, madhabahu ya baba yako, madhabahu ya baba yako ikose nguvu.
We declare deliverance now. Every altar in your father's house, let it lose its power. The Bible says, and Gideon destroyed the altars in his father's house.
Biblia inasema, na Gideoni akaharibu madhabahu katika nyumba ya baba yake.
Today we announce the anointing of Gideon is upon your life.
Leo tunatangaza upako wa Gideoni unakuja juu ya maisha yako.
You will not be hindered. You will not be stopped.
Hautazuiliwa, hautasimamishwa, hautacheleweshwa, hautazuiwa.
You will not be delayed. You will not be cancelled. Progress.
Na endelea, nenda, chukua mamlaka, chukua maeneo yako.
Advance. Take authority. Take your territory. Kayabashande libra sapaya.
Yes Jesus.
Zeketelia barantos.
Yes Lord.
I want to make an altar call.
Nataka niite watu,
And please don't be ashamed.
na tafadhali usiogope.
The Lord wants to restore some people.
Mungu anataka kurejesha maisha ya watu fulani,
Because there are people who must repent today.
kwa sababu kuna watu ambao lazima watubu leo.
I wish there could be another way to do this.
Na ningetamani pawe na namna nyingine ya kufanya hivi, lakini hakuna namna nyingine.
But there is no other way. Mercy is delivered when brokenness
Rehema inatolewa wakati kuvunjika kunapojitokeza.
is available. If you are there and the things I've mentioned, please get me.
Kama uko pale na vitu nilivyovitaja, nielewe tafadhali.
Sometimes we're invited by people
Unajua wakati mwingine tunakaribishwa na watu katika kanisa fulani,
into a church and you even get deceived.
alafu wakati mwingine tunalagaiwa.
Sometimes even it's our own parents who take us to strange places.
Na wakati mwingine ni wazazi wetu ambao walitupeleka katika maeneo haya.
Sometimes it's even our wives, our husbands.
Na hata wakati mwingine wake zetu, waume zetu.
There is a young boy who was taken by a father to a witch.
Nakumbuka kuna kijana fulani mdogo alipelekwa na baba yake kwa mganga.
They buried him.
Wakamzika.
And so he never chose to be there.
Kisha hakuchagua kuwa pale.
Today I sense there is an anointing for people to To be delivered from any altar, any sacrifice, and any covering.
Leo ninahisi kuna upako kwa watu Kufunguliwa kutoka katika kila madhabahu, kila dhabihu na kila agano.
If that is you, find your way on the altar.
Kama ni wewe, njoo hapa madhabahuni.
I am not calling you to judge you.
Sikuiti ili kukuhukumu.
I am not calling you to condemn you.
Sikuiti hapa ili kukuhukumu.
But freedom has come your way.
Lakini uhuru umekuja kwako.
Freedom has come your way.
Uhuru umekuja kwako.
Many things are happening to many people.
Mambo mengi yanatokea kwa watu wengi.
Many people are bound.
Watu wengi wamefungwa.
Many people have associated with strange men.
Watu wengi wamejihusisha na watu ambao ni waajabu.
Today is your day of deliverance, Speak to your father.
Leo ni siku yako ya ukombozi. Zungumza na baba yako.
Tell him, Daddy, I'm sorry.
Mwambie baba, samahani.
I took myself or I was taken.
Nilijipeleka au nilipeleka.
You know yourself.
Unajua mwenyewe.
Life can push you.
Maisha yanaweza kukusukuma.
Desperation can push you.
Uhitaji unaweza kukusukuma.
People can push you.
Watu wanaweza kukusukuma.
But repentance will restore you.
Atubu.
We never came to judge you.
Hatujaja kukuhukumu.
When you repent, that legal door loses authority.
Utakapotubu, ule mlango halali Unapoteza mamlaka.
That legal power loses authority.
Ule nguvu Inapoteza nguvu yake.
When you repent, you shut the door.
Unapotubu, Unafunga mlango.
You shut the door.
Unafunga mlango.
Repent.
Tubu.
Denounce.
Kataa.
Whatever sacrifice you gave.
Dhabihu yoyote uliyoitoa.
Whatever sacrifice you gave.
Dhabihu yoyote uliyoitoa.
Whatever that has been following you.
Chochote kilichokuwa kinakufuata baada ya kuwa umefanya,
After what happened, let it end tonight.
Kiishe leo.
Let it end tonight.
Kiishe leo.
Some of you have been having bad dreams.
Wengine mmekuwa na ndoto mbaya.
Some of you have been depressed.
Wengine mmekuwa na
Some of you, your lives were tied.
Wengine maisha yenu yamefungwa.
There is no progress over your life.
Hakuna mwendelezo katika maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be set free.
Uwekwe huru.
Be set free.
Uwekwe huru.
We deliver you now from every strange man.
Tunakufungua sasa na mtu yeyote.
Kapala mandeli
Oh, karabashatarabos.
Zekete labaha.
Makarabashatarabos.
Shatali brakapali.
Rekesete
Rikaposa libra kataya.
Yes, Jesus.
Keloma talia parates.
Yes, Lord.
Eparua satelia.
Yakarabos.
Iprekompelia.
Yes, Lord.
Aparate sadiba.
Yes, Lord.
Rikapalida. Makateli bashataya.
Yes, Lord.
Rebo sopradia.
Yes, Lord.
Makatalia badaya.
Yes, Jesus.
Repeketaya.
Yes, Lord.
Ibrakapa.
Yes, Jesus.
Repalia zataya.
Yes, Lord. Karabashatarabo. Yekesete makararababasa. Yekemandararabo sikararabo. Yekesete kakakarabasa tararabo.
Nisikize.
Mandararabos. Ah, ah, ah.
Kuna nyumba watu wameziita nyumba za huduma. Sijui kama zinakuanga huko.
Yes, zipo.
Watu wanapelekwa kwa nyumba za huduma.
Yes.
Zingine ni nyumba za watu.
Yeah.
Watu wanapelekwa, wanaambiwa mambo yao.
Yeah.
Na wengi wanakuanga ni wamama.
Yeah.
Watu wanakombolewa kutoka kwa hizo nyumba za huduma.
Kokote ulikopeleka katika madhabahu ya nyumba za watu, ulikopelekwa kwa waganga wa kienyeji, ulikopelekwa kwa watumishi waliotengeneza madhabahu za kigeni, unakombolewa.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Wote ambao wamekuja hapa nitaomba msimame.
Simameni nyote mliokuja hapa.
Inua mkono wako. Sema, Bwana Yesu, nasimama mbele zako nikitubu kwa yale ambayo nimefanya kwa maisha yangu. Leo Jehova, nimesikia neno lako na nimesikia ukweli na nimepokea ukweli. Na siku ya leo nakatana na kila sadaka, kila dhabihu, kila tambiko ambalo lilitendeka juu ya maisha yangu. O Yesu, napokea sasa huruma na rehema zako. Kutoka leo nifiche chini ya mabawa yako. Kutoka leo ipatie imani yangu msingi ambao hautatingizika.
Chochote ambacho kimenifuata, milango ambayo nilifungua, naifunga sasa katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu ambao fedha zao zimefunguliwa. Kuna watu wataanza kusonga mbele.
Yeah.
Wapendwa, sijawaita hapa ili kuaibisha. Kuna wakati niliibiwa, na nilipokuwa nikitembea town nikaona pango limeandikwa mganga kutoka Tanzania na anasaidia kurejesha vitu vilivyoibiwa. Nilikuwa mlokole bado, na nikachukua hiyo namba. Sikuipiga, lakini nilikuwa nimefika mahali nahisi ya kwamba uchungu, nahisi ya kwamba nahitaji msaada, na Mungu anajua mioyo yenu. Kutoka leo wacha kuwe na mwanzo mpya.
Yeah.
Na tafadhali usijikemee, usione kama Mungu hajakusamehe. Mungu anakupenda. Haleluya. Haleluya. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Kuna watu hapa Mungu atatumia kuanzisha another order in the spirit.
Yeah.
Kutakuwa na mwanzo mpya. Kutakuwa na mwanzo mpya. Bishop, sijui kwa nini lakini nahisi ya kwamba kama uko katika ibada hii,
Yeah. Feel free whatever the spirit is leading.
na your grandmother is a witch,
Kama na bibi yako ni mganga, mchawi,
lakini wewe umeokoka na unajua ni wewe ambaye, ama hata labda haujui ni wewe ulikuwa upokee, inua mkono wako niombe na wewe. Maybe you're in this meeting.
Labda uko katika mkutano huu na unajua kwamba bibi alikuwa akupatie mikoba, inua mkono. Yes.
Thank you.
Thank you. Asante.
Just hold on. Nataka kukuambia kitu. Maisha yako ni maisha ya vita.
Yeah.
Kuja. Thank you. Maisha yako ni maisha ya vita.
This
Lakini hata yeye.
Yes.
Lakini hakuna vita Mungu hushindwa.
Kuna mwingine yuko huku, ni wewe, sogea huko. Sogea huko ninyi ambao bibi yako alikuwa mganga, sogea huko.
Nakata hizo network sasa katika jina la Yesu. Hizo networks tunazikata. Tunazikata. Wewe hautatumika kwa kazi ya kichawi.
Yes.
Wewe ni wa Mungu. You belong to Jesus.
Wewe ni wa Yesu.
Madhabahu ya ukoo.
Yes.
Tunakatana nayo sasa katika jina la Yesu. Hizo nguvu hautazirithi. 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 Tunakata hizo network sasa katika jina la Yesu. We disconnect you now in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rakamandarabo. Yes, Lord. Kararaba. Yes.
Naachilia neema.
Nyosha tu mikono yako.
Mungu atawasaidia.
Nyosha mikono yako juu.
Kuanzisha kitu kipya cha kiroho.
Yes.
Wakati Mungu anataka kuponya familia, huwa anainua mtu. Mungu amewainua.
Yeah.
Na hakuna vita mtapigana ambayo hamtashinda.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Naachilia mafuta ya Jehova. Naachilia nguvu za Bwana. Naachilia nguvu za Bwana. Naachilia nguvu za Bwana kutoka kichwani chako mpaka miguuni mwako. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Naachilia nguvu za Jehova.
Yes.
Naachilia nguvu za ushindi.
Yes.
Hakuna vita utapoteza.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Achilia. Achilia.
Yes.
Hawa watamtumikia Kristo
katika jina la Yesu.
Huo ni ukombozi, it's a generational deliverance.
Ukombozi wa kizazi.
Unapomshika, mwekelee mkono kwenye kitovu.
Mwekee mkono kwenye kitovu ya.
Baba, katika jina la Yesu, we cut off the spiritual umbilical cord.
Tunakata kile kitovu.
Chochote ambacho kinamshikanisha na ukoo wake, tunaikata sasa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Majina aliyopewa na hata claims za kiroho tunakatana nazo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Shika. Yes, Lord.
Wewe utamtumikia Bwana.
Yes.
Utamtumikia Bwana.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Inua mikono yako.
Yeah.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa ufunuo.
Bwana Yesu, asante kwa ufunuo.
Kutoka leo, najishikanisha na madhabahu ya Calvary, na kazi kamilifu ambayo Kristo aliyoitenda.
Kutoka leo najishikanisha na madhabahu ya Calvary, na kazi kamilifu Ambayo Kristo aliitenda.
Kutoka leo, Jehova, nipatie msingi katika imani yangu ndani yako, katika jina lako Yesu, nimeomba na kuamini.
Kuanzia leo, Jehova, nipatie msingi katika imani yangu ndani yako, katika jina lako Yesu Nimeomba na kuamini.
Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi tena kwa Yesu. Makofi tena kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Wangapi mmebarikiwa jioni ya leo? Wangapi unajisikia kuinuliwa? Hallelujah.